Thutha wa kũgera mũkuru wĩ nduma nene ta ya gĩkuũ, rĩu ndĩ mũhotani. Thutha wa kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo, Jehova nĩokĩte akangiria maithori. Ũyũ nĩ mwaka, nĩ mwaka wa Ngai. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa wa kĩĩranĩro. Ũyũ nĩ mwaka ũrĩa warĩ mũrathe. Ũyũ nĩ mwaka wakwa niĩ ndĩgwatĩre.
Asanti.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Oh, hallelujah. Bwana Yesu na ainuliwe. God is good and all the time. Thank you. Oya guoko gwaku ĩkorwo nĩ ũranyona wega. Angĩkorwo nĩ ũranyona wega, weka maua, weka maua, rebisha, rudisha nyuma, leta. Geithĩria mũndũ ũcio ũkĩmwĩra nĩ wageithio nĩ ngombo ya Ngai. Ũcoke mwĩre Ngai akũrathime, akwende na agũtũrie. Ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ.
Moyo wangu ni mwema, una amani.
Na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro.
Na tumaini pia.
Ona niĩ nĩmenyereirwo nĩ Ngai.
Hata mimi nimelindwa na Bwana.
Ngai nĩanduĩkĩire mwega.
Bwana amekuwa mwema.
Akanduĩkĩra mũnyaka na kĩrathimo.
Na akakuwa bahati na baraka.
Ndithanganĩtie, nĩhonokete. Jesu nĩ mwathani.
Sijagairi, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Mũgũthagũthia mũrie bĩa ũrĩ onayo.
Muulize kana kwamba fare ako nayo.
Ĩndũmũrie ũrĩ ona tigiti.
Muulize kana kwamba ana tikiti.
Na ũrathiĩ Zayuni.
Unaenda Zayuni.
Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu, nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twakwambararia mũno.
Amen. Amen.
Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũgomithania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku.
Yes.
Nĩgetha tũigue ũrĩa ũkwenda kwaria na ithuĩ na ũrĩa ũkwenda kwarĩria kanitha.
Amen.
Ĩtĩkĩra gũtũthambia nĩguo tũthere, Ngai wa matu-inĩ.
Yes.
Na ũtũrekere mehia na mahĩtia, Jesu mwega.
Amen.
Marĩa manene ona marĩa manini, Ngai wa matu-inĩ.
Yes.
Gĩtĩkĩre gũthambia meciria maitũ, Ngai.
Amen.
Ũndũ ũmwe na ngoro citũ, Ngai wa arĩa marĩ muoyo.
Yes.
Na nĩgetha tũigue mũgambo waku, Ngai.
Amen.
Na nĩgetha mũgambo waku watonya ngoro-inĩ citũ, ũcenjie maũndũ na ũtwaũre mĩrigo yothe tũtikithĩtio nĩ ngoma.
Yes. Yes.
Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu.
Amen.
Reke kiugo gĩaku rĩrĩa gĩrĩtonya thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na thĩinĩ wa ngoro citũ, kĩmomore mwako wothe wa ngoma, kĩmomore magongona mothe, nacio mbara ciothe twanarũa na ũndũ wa gwĩtongoria tũkahotwo.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Rĩu nĩ ũrauga ihinda nĩ ikinyu nĩgetha ũtũhe ũhotani.
Amen.
Amina.
Arĩa mũthamaki wa matu nĩ makinyĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku, kiugo gĩkĩmatuĩkĩra mũnyaka.
Yes. Amen. Yes.
Arĩa maratũrũmĩrĩra thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, ũramatũngia mũnyaka.
Amen. Yes. Amen.
Arĩa megũka gũtwĩrorera thutha-inĩ kũrĩa mwena wa YouTube, wega waku ũrogĩa hamwe nao thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Nĩkĩo twahoya.
Amina.
Sema amina nzuri.
Amina.
Hũrĩra Jesu rũhĩ wega.
Pigia Yesu makofi mema.
Na ũikare thĩ, Jesu akũrathime.
Keti, Yesu akubariki.
Na Mwathani agwĩke maũndũ mega.
Na Bwana akutende mambo mema.
Salimia mwenzako, mwambie umekaribishwa na baba askofu.
Amen.
Msalimie vizuri, mwambie umekaribishwa na baba askofu.
Umekaribishwa na baba askofu.
Katika hii nyumba ya baba wa mbinguni.
Katika nyumba hii ya baba wa mbinguni.
Tena basi nikaribishe wale wageni ambao hawajawahi kuwa pamoja nasi.
Amen.
Ni mara yako ya kwanza kukanyagisha miguu yako hapa.
Yes.
Ujisikie ukiwa nyumbani katika nyumba ya baba.
Amen.
Pamoja na wale wanatufuatilia pale upande wa mitandao, upande wa YouTube.
Amina. Yes.
Majina yangu ni Bishop Samuel Oburu.
Amen.
Tunakuletea hili neno na habari njema kutoka hapa Nairobi.
Amen.
Upande wa Kangundo Road.
Yes.
Kayole Junction, karibu na Maguna Supermarket.
Amen.
Kwa sababu ya maelekezo zaidi utapata namba inapita pale chini ya runinga yako.
Yes.
Ukiwa na swali lolote utaweza kujibiwa.
Amen.
Basi kupitia hiyo namba unaweza ukaaminika kwa sadaka yako na fungu la 10 na support yako.
Yes.
Na niwapongeze wale wote wamekubali wakiaminika na fungu la 10.
Amen.
Na wale bado wanaendelea na kushare na kusubscribe.
Yes.
Tunaendelea kukua katika familia ya CRJ.
Amen.
Bwana wabariki na hili neno liwafikie na ushindi mkubwa.
Amen. Amen.
Makofi mazuri kwa Baba wa mbinguni.
Oh yes.
Hũra rũhĩ wega.
Piga makofi mema.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Na nimetumwa hata kama sio kwa watu wote.
Yes.
Ni wale wako tayari kulipokea neno la Bwana.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na katika vita uliopigana ukashindwa.
Amen.
Kwa sababu ya kujitangulia wewe mwenyewe.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Saa ya Bwana ndio hii.
Amen.
Na Bwana anakwenda kuachilia ushindi katika mikono yako.
Amen. Amen.
Salimia watu wawili waambie Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni
anakwenda kuachilia ushindi.
Anaenda kuachilia ushindi.
Sema amina.
Amen.
Unajua wakati mwingine sisi watu wa Mungu tumekosa kujua sababu kubwa yetu ya kushindwa.
Yes. Amen. Yes.
Tuelewane hivi. Kila jambo na wakati wake.
Na kila neema inashuka kwa wakati wake.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sio kila dakika na sio kila siku tunapokea ushindi.
Yes. Oh yes.
Kuna wakati wa kushindwa na kuna wakati wa kushinda.
Yes. Amina.
Kuna wakati wa kuanguka na kuna wakati wa kusimama.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine usije ukapigana vita kama hujaongozwa na Mungu.
Yes. Oh, yes.
Sema amen.
Amina.
Basi kabla haujapigana vita, chunguza katika ulimwengu wa kiroho kama ni saa ya Bwana.
Yes. Amen.
Amen. Hallelujah.
Maana juzi niliwafundisha, Mungu hawezi akaumba mwanadamu aliye na mwili na nyama na damu, alafu mwanadamu akuje kumtawala Mungu.
Yes. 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 Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kwa sababu ya kwamba wewe unataka kupigana vita.
Yes.
Turathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Ũingĩrĩrie Ngai ũhotani kama saa ya Bwana haijafika.
Uweke Mungu katika ushindi. Yes.
Najaribu kusema nini? Kila mmea ukipandwa, kama ni mahindi inamea baada ya siku 7.
Yes. Yes.
Lakini hebu tuone mahindi ya Mkristo. Mtu ambaye amejaa Roho wa Mungu ndani yake.
Yes.
Je, anaweza akalazimisha mahindi yamee na siku 3?
Hapana.
Kwa sababu riko dazori ya bazai No, hata kama ataomba
Oh, Jesus.
Yes.
atokwe na jasho kiasi gani, kama saa ya Bwana haijafika, maombi yake yatakuwa bure Hivyo ndivyo nimetumwa nikufundishe.
Yes. kabisa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kuna watu kwa sababu ya kwamba wameokoka na wanajuana na Mungu vizuri, hata hawajajua kama Mungu anaandamana pamoja na wao, Wao wanaanzia vita na wanamwamuru Mungu ashuke kwa haraka na washindanie, na wanasomea Mungu Biblia.
Pamoja na wao. Ehe.
In fact wanahubiria Mungu ni kama Mungu hajui hiyo maandiko. Wanalazimisha ushindi kabla ya wakati wake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nimetumwa.
Yes.
Kukiwa kuna vita iliinuka kinyume na maisha yako, na wewe mwenyewe ukajitagulia, na katika hiyo vita ukashindwa, Jehova anasema
Yes. Yes. Yes.
Yes.
saa yake imefika, saa ya Bwana imefika. Maadui waliokuweka chini, ni saa ya Bwana. Uwakatakate, uwamalize, uwateketeze na uwaweke chini.
Oh yes.
Oni.
Kwa nini? Saa ya Bwana imefika.
Amen. Amina.
Saa ya Bwana.
Yes.
Iko vita ulianzia wewe mwenyewe.
Ehe.
Na Mungu akasema mimi siuko hapo. Na ulishindwa hata kama umeokoka. Ulishindwa hata kama ulikuwa na Biblia.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Maana huwezi ukamlashimiza Mungu.
Yes.
Lakini leo amenituma.
Amen.
Anasema waambie.
Yes.
Kila vita iliyoinuka, kila kushindwa walioshindwa, waambie sasa wainuke, maana saa yangu tayari imefika.
Yes. Yes.
Sikatai waliwekwa chini, walikanyangwa, lakini ni saa
Imefika.
Na ujumbe unasema,
Oh yes.
adui aliyekuweka chini, adui aliyekuinukia sana,
Oh yes.
Yes.
na vita ulioshindwa, saa ya Bwana kwako imefika.
Yes. Amina.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Sikatai mara ya kwanza ulishindwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh Jesus.
Mara ya kwanza
Ulishindwa.
ulishindwa.
Yes.
Ni maandiko inasema Yoshua akatuma watu wakapeleleze katika mji fulani wa Ai.
Yes. Yes.
Maana Mungu alikuwa amemwambia, nitapelekana pamoja na wewe.
Pamoja na wewe.
Sema amen.
Amen.
Utakaposikia Jehova anasema ni takubariki, ni takuinua.
Yes. Oh yes.
Sio sasa, ni wakati mwingine unakuja.
Baadaye.
My Father.
Oh, yes.
Hivyo Yoshua akasikia Mungu akisema nitakushindania.
Amen.
Sikia. Alipopeleka watu akapeleleze mji, watu wanakuja namwambia, usishinda ukisubua Waisraeli wote.
Yes. Yes.
Sio lazima utume wanajeshi wote. Ai ni kamuji kadogo Tuma watu kama 2,000, 3,000.
Sana. Yes.
Na ako kamuji katakuwa kameteketezwa.
Yes.
Baadhi ya watu wengi wanasikia maarifa kutoka kwa wanadamu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanasikia ground inasema nini, Lakini bado hawajasikiliza mbingu inasema nini.
Inasema nini? Inasemaje? Oh, yes.
Mungu alikuwa amesema nitakusaidia, na Ai ni kamuji kadogo.
Yes. Yes.
Watu wakaambia Joshua, acha kusubua wanajeshi wote, tuma watu 2,000, 3,000. Maandiko inasema walipoenda waliraruliwa, waliuawa walikatakatwa.
Amen. Sana.
Mkuu wa wanajeshi akirudi, anarudi kama hana nguvu.
Yes.
Anaambia Joshua, tumeleta habari mbaya, maana watu wote, makomando wote wamekatakatwa.
Yes. Yes.
Unajua ni kwa nini? Hakusikiliza mbingu, alisikiliza ushauri kwa watu waliotuma.
Wa wanadamu. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hii ndio shida ya watu wengi.
Yes.
Na hapa naweza nikaweka kazi gani?
Yes.
Naambiwa weka matunda, maana ni karibu na shule, weka miwa. Mbingu imenena?
Hapana.
Si uniongelesha, mbingu imenena?
Hapana.
Wengine wanaambiwa kwamba msimu kama huu, weka nguo za watoto, weka nguo Bwana Yesu asifiwe.
za watoto. Amen.
Anakosa kupelekana na nyakati za Bwana na saa ya Mungu.
Yes. Ehe. Oh yes.
Unapata katika ndoto walikuwa wameota akiwa na biashara kubwa na imefaulu, lakini kwa sababu amemtangulia Mungu, eni ako na mwito, ameitwa na Mungu, na yeye ni mchungaji, hata anaota akihubiri, lakini hapo aliweka kanisa, aliongozwa na Mungu.
Yes. Yes. Hasara. Yes.
Jesus.
Hapo uliweka kazi, uliongozwa na Mungu.
Yes.
Hiyo kazi ulianzia, kuna sauti ya mbingu.
Yes.
Oh my God.
Maana kama mbingu haijashuka, kazi ya bure.
Hallelujah, Jesus.
Bure sana.
My God.
Ya pili, Mungu akikuambia atapelekana pamoja na wewe, hakikisha umejua ni saa gani.
Yes.
Halo?
Hello.
Maana siku mzima ni ya masaa mangapi?
12.
12.
Na akisema ya kwamba atapelekana, wewe, alikuambia ni saa 8?
Hapana.
Ni saa 6?
Hapana.
Na kwa nini wewe unatangulia Mungu badala Mungu mwenyewe akutangulie?
Kutangulie.
Maandiko inasema wakati Joshua alipokea habari hiyo, akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi, akalia akimuuliza Bwana, si ni wewe uliniahidi na ukasema utapelekana pamoja na mimi?
Yes. Yes.
Oh yes.
Ukamwambia wewe, nilikuambia uende Tuesday na hiyo Thursday ni mimi nilikuambia. Alipolia sana, Mungu akamwambia amuka na uongoze wana wa Israeli kutumbu na uwe na adabu.
Amen.
Mimi Mungu siongozwi, ni mimi napaswa kuongoza wanadamu.
Yes.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nirudi pale.
Yes.
Usije ukawa mtu wa kufuatilia ushauri wa wanadamu,
Yes. Wa wanadamu.
Oh yes.
watakupoteza.
Kabisa.
Na wengine walikuwaza mawazo mazuri, lakini kama mbingu enyewe haijashuka ni kazi ya bure.
My God.
Na niwafundisha nikasema kwamba kila vita unayojiongoza, Mungu anabaki nyuma na kuambia haya kemenyi keroe bara.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na mtu nimetumwa na Mungu kwake.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ya kwamba mara ya kwanza, Ai walikuvamia Walipiga watu wako na wakaharibu mji wako, na wakaharibu huduma yako, na wakaharibu pesa zako, lakini leo asema Bwana wa mabwana ya kwamba mji wote wa Ai pamoja na mfalme wake Bwana na upeana.
Yes. Kabisa. Yes. Yes. Amen. Mikononi mwangu.
Hey.
Halo.
Hallelujah.
Na wale walikupiga vita, uwe tayari, maana Mungu anawafanya bure.
Yes. Amina.
Mungu anawanyang'anya vita zao zote.
Yes.
Ushindi unakuwa kwa mikono yako.
Amina.
Waliosimama mbele yako kama mwamba, kama jiwe, Bwana anakwenda kuwafanya bure.
Yes. Hey. Kwa jina la Yesu.
Halo.
Halo.
Lakini unajua ni kwa nini? Maana watu wengi tayari wamepata adabu.
Oh Jesus.
Wamepata nini?
Adabu.
Wamepata nini?
Adabu.
Wamepata adabu.
Oh yes.
Ya kwamba kumbe hata nikiwa nimeokoka vizuri na kuaminika na fungu la 10, kumbe kazi yangu inaweza ikaisha. Hata nikiwa najua lugha ya mbinguni.
Oh yes.
Maana hakuna vile mwanadamu anaweza akamcontrol Mungu.
Oh yes.
Halo?
Hallelujah.
Hiyo wokovu yako ya shilingi 2 imcontrol Mungu sasa.
No.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ati kile unataka kifanyike kinafanyika na saa ya Mungu haijafika.
Bado.
Otherwise inasema nini? Kuna watu wako hapa.
My God.
Jehova anasema ni saa yao.
My God.
Ni saa yao.
My God.
Waliokuweka chini kwa matope, ni wakati wako wa kuinuka.
Yes.
Waliokukanyanga sana, it is your time.
Yes.
Na ni wakati wa Bwana. Sasa unawageuka.
Amina.
Halo?
Hello.
Uliza mwenzako kutoka uanze kujiongoza.
Kutoka kuanza kujiongoza.
Umepata adabu?
Umepata adabu.
Kanitha tutiaranĩrie ndũmũrie kutoka uanze kujiongoza.
Kutoka uanze kujiongoza.
Ndũmũrie umepata adabu?
Umepata discipline.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu uko na 200,000.
Yes.
Sasa haulali ukipanga mpaka unanunua ile kitabu kubwa. Sema amen.
Amina.
Ũgĩcora ũrĩa maũndũ megũkorwo marĩ mega.
Ukichora vile mambo yatakuwa mema.
Ngai atarĩ hau.
Mungu asipokuwa pale.
Hebu nitazame na hii uisikie.
Yes.
Yoshua anatuma watu 3,000.
Yes.
Yes.
Watu waliounga. Watu wamekula vizuri.
Oh yes.
Unajua ni kwa nini Joshua analia? Unajua ni kwa nini anakatakata mavazi yake?
Yes.
Maana hakuna mtu angeamini kama kamuji ka Ai kanaweza kakapiga makomando.
Yes.
Maana yake kama saa ya Mungu haijafika, utapigwa na mtoto mdogo.
Yes. Kabisa.
Kama saa ya Mungu haijafika, hata kama wewe ni kimonda, utanyoroshwa na kamutu kadogo.
Yes. Yes.
Kama saa ya Bwana haijafika, utajikwaa na kakitu kandogo Na utaramba chini.
Yes. Sana.
Jabero ndagwo ni mucakwe. Joshua mpaka anaguku anasema ai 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 ni kamuji kana kamutu kiwete. Sema amen.
Amen.
Lakini kamenyorosha wana wa Israeli vizuri.
Vizuri.
Halo?
Halo.
Maana yake ukiendelea kujiongoza na kupigana vita kama saa ya Bwana haijafika, utapata ya kwamba wale unapigana na wao hata hawajatahiri.
Yes.
Lakini kila vita wanakuweka chini.
Yes. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Maana yake Daudi alimuua Goliath na akamkanyanga kwa mgongo.
Yes. Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Askari walipoona kakijana kadogo kameua kimutu kikubwa, wakatoa kofia.
Kadogo. Yes.
Wote wakapiga magoti.
Yes.
Wakasema, warai, sasa tumeamini na tumekubali.
Yeah. Yes.
Wacha tutawaliwe Na kijana mdogo.
Na kijana mdogo. Yes.
Alafu akaenda akachukua upanga wa Goliath.
Oh yes.
Akakata kichwa na akawekelea hapa.
Oh yes.
Alipofika kwa mfalme, mfalme anaona damu inatiririka akasema, ni yake ino kimundu kiria ngukwirite.
Yes. Kile kimutu nilikwambia.
Oh,
Hello?
Hello.
Unajua kwa nini? Daudi alipigana vita wakati saa ya Bwana imefika.
Yes. Unayofaa. Yes.
Hallelujah.
Daudi alipigana vita wakati unaostahili.
Yes. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hakujiongoza kwa sababu ya maarifa yake.
Yes.
Hello?
Hello.
Sema amen.
Amen.
Na nikuambia hivi.
Yes.
Saa ya Bwana imefika kwako.
Yes.
Kanisa la Bwana.
Yes.
Saa ya Bwana imefika.
Amen. Amina.
Na kama hii injili ya leo ni yako.
Yes.
Na kutangazia saa ya Bwana
Oh my God.
Amina.
imefika.
Amen.
Kila vita uliopigwa ni wakati wako wa kupigana.
Yes. Amina.
Ni wakati wako wa kushinda.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Chukua Biblia yako basi. Chukua Biblia yako. Na neema ya Mungu itatutosha.
Amen.
Yoshua 7 mstari wa kwanza.
Yoshua 7 kuanzia mstari wa kwanza inasema, lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kuhusu vile vitu vilivyowekwa wakfu. Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera wa kabila la Yuda alivichukua baadhi ya hivyo vitu. Hasira ya Bwana ikawa dhidi ya Israeli. Mstari ni wa pili.
Basi Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko.
Anzia tena.
Inasema Yoshua 7 mstari wa kwanza. Lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kuhusu vile vitu vilivyowekwa wakfu. Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila la Yuda, alivichukua baadhi ya hivyo vitu. Hasira ya Bwana,
Hasira ya Bwana
ikawaka dhidi ya Israeli.
Ikawaka dhidi ya Israeli.
Mstari ni wa pili. Basi Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko.
Kwanza fikisha hapo. Sasa mtu afunge Biblia yake nitazame.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Joshua alikuwa nabii.
Yes.
Na Joshua alikuwa kuhani. Sema amina.
Amen.
Lakini kuna mahali nataka tutazame.
Yes.
Tuone Joshua mwenyewe akifanya jambo kama hajaongozwa na Mungu.
Yes.
Hajampa nafasi Roho wa Bwana akaweze kunena.
Yes.
Maana maandiko inasema tayari kukawa na hasira dhidi ya Israeli.
Yes. Oh, yes.
Hivyo kando ya kuwa ni makomando, ni wanajeshi wako na farasi, Tayari juu yao kuna hasira
Yes. Yes. ya Mungu.
Yoshua akiwa kuhani, kabla hajawatuma.
Yes. Amen.
Hii Roho wa Mungu hajamfunulia ya kwamba wale watu natuma, tayari hasira ya Bwana iko juu yao.
Yes. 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 Yao.
Nitazame. Shida kubwa yetu
Yes.
ni kuamini vile tunajua. Yes. Tutaishi kujua. Sema amina.
Amen.
Na ndio nimewahi sema ukichunguza utapata watoto wengi wa matajiri masomo yao haiwasaidii.
Yes. Yes.
Maana tangu mwanzo walionyeshwa umuhimu wa shule ya international na shule ya gharama kubwa.
Yes. Yes.
Hawakuonyeshwa umuhimu
Wa masomo.
Wa masomo.
Na wakukaribisha Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo hata wakati wa exam hana haja ya maombi.
Yes.
Hata ikiwa ile shule walimu wameitana kwa sababu ya exam, kuwe na wachungaji wawili wataongoza hiyo shule maombi.
Yes. Yes.
Matoto ya matajiri haiko kwa maombi, hata hawafungi macho, maana wao na wazazi wao hata kwa hiyo maombi sio lazima waende, maana wako sure vile nilipeleka mtoto wangu kwa shule ya gharama, lazima atapita.
Yes. Yes. Atapita.
Yeye ameweka tumaini yake kwa shule na walimu na pesa zake, hajamkaribisha Mungu.
Yes. Yes.
Lakini mtoto wa masikini
Yes.
hata makaratasi ikifika kwa meza kabaga gwĩkana rĩtwa rĩa ithe ngauga we Ngai wa maitũ Na nĩwe maitũ nĩ mũkĩa Ngai ma ũmenye nĩ ng'ombe endirie.
Yes. We Mungu wa mama. Na unajua mama ni maskini. Ani ukumbuke ni ng'ombe aliuza.
Ndũkareke njonorithie maitũ.
Usiache niaibishe mamangu.
Kanaomba kanalia.
Yes.
Kanahitaji msaada wa Mungu.
Yes.
Hapa tunaona kwa sababu watu tayari wanajua ya kwamba wamefanya practice, wameunga vizuri, yani wamekula chuma, hata hawakumbuki wametenda dhambi na hasira ya Mungu iko juu yao.
Yes. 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 Aha. Aha. Iko juu yao. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hasira ya Mungu iko juu yao, neema ya Mungu itakuwa pamoja na wao?
Yes. Hapana.
Kibali cha Mungu kitakuwa pamoja na wao?
Hapana.
Ushindi wa Mungu utakuwa pamoja na wao?
Hapana.
Yoshua akawaita.
Yes.
Na aliita wale watu wote amechagua.
Yes.
Na naona hawa ni mahali popote nimewahi watuma, hawajawahi rudi mikono mitupu.
Wanafaa. Yes. Oh yes.
Aliwaamini sana. Halo?
Hello.
Labda kuna mtu alitaka kumwambia Joshua, wacha kwanza tuombe.
Yes.
Mungu akenena aseme, unaona hao unaita makomando, hasira ya Bwana
My God.
Iko juu yao.
iko juu yao. Hivyo kwanza wangejiongoza kwa maombi ya kutubu.
Yes.
My God.
Sema amina.
Amina.
Maana maandiko inasema kwamba Waisraeli walipokuwa wanasafiri, sema amen.
Yes. Amen.
Walipokuwa wanasafiri, tumaini lao lilikuwa kwa Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Na kwa nini? Kwa mbingu na fimbo la moto.
Yes. Amen.
Usiku Mungu aliwaongoza kwa fimbo la nini?
Yes. Ya moto.
Wangekaa kama mahali waone ya kwamba ai, kwa nini hatuoni moto?
Moto.
Amen.
Kwa nini hatuoni moto? Yes. Na kabla waulizane hivyo, watu wanaanza kupatwa na magonjwa ya kifafa.
Yes.
Wanaanza kupatwa na premature death.
Yes.
Watu wanaanza kukufa.
Yes.
Hapo ndio wanasema tayari lazima iwe Mungu ametuinukia. Wanaanza kutumbu na kulia mpaka watakapoona moto Umewaka tena.
Umewaka tena. Yes.
Otherwise hawangetoka hapo.
Yes.
Maana walijua kama moto haiko, Mungu Na mchana
Mungu hayuko pamoja nasi. Hayuko pamoja nasi. Wingu.
Wingu.
Aliwaongoza na wingu.
Yes.
Wingu likiondoka wanasema kai kai, neema ya Mungu imeondoka.
Oh my God.
Wanaanza kulia na kutumbu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wanaambia Bwana tusamehe.
Yes.
Ndukaiwe kurakara Ngai.
Sikasirike Mungu.
Na Ngai ũrĩtwo nĩ tha.
Mungu amejawa na rehema.
Hata hawa wanatumwa na Joshua.
Yes.
Kama wangetubu, neema ya Mungu ingeshuka, Ingekuwa juu yao.
Yes. Ingekuwa juu yao. Yes.
Na ingeandamana pamoja na wao.
Yes.
Lakini sasa angalia, wanaingia ndani ya kamuji kai na madharau.
Yes.
Wanaingia katika kale kamuji wakiwa wamejaa dharau
Yes. kabisa.
Oh my God.
Kamuji kadogo tutakafinya kama ukali. Halo?
Hello.
Angalia sasa wakiingia baka kuguruma kwao.
Yes.
Ni kwendia guoya. Lakini hiyo yote, Mungu hakukuwa pamoja na wao.
Yes. Hayuko.
Oh my God.
Neema ya Mungu haikushuka.
Yes.
Na Mungu hakukuwa pamoja na wao.
Oh my God.
Waliingia kwa komando wao.
Yes.
Waliingia na silaha yao.
Yes.
Lakini maandiko inasema kwa sababu tayari hasira ya Bwana ilikuwa juu yao.
Yes.
Ai ni kamuji kadogo.
Yes.
Lakini Mungu akakatia nguvu.
Hallelujah.
Tagotha shuki mwira kururira hau.
Kururira hau.
Ndũmũgũthagũtha mwĩra kururira hau.
Weka alama pale.
Mwĩra rĩngĩ kururira hau.
Weka alama hapo.
Mungu akapatia kamuji ka Ai nguvu.
Amen.
Na Mungu anataka sasa aibishe Joshua.
Yes.
Na aibishe makomando.
My God.
Ili muamini. Kushindana kwenyu sio kwa sababu ya farasi.
Yes.
Sio kwa sababu ya risasi.
Oh, Jesus.
Sio kwa sababu Sema amen.
Amen.
Na juzi tukasoma.
Yes.
Bila mimi mwanadamu hawezi chochote.
hawezi, Yes.
Bila neema ya Mungu mwanadamu
hawezi lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nduthome John.
Yoshua 7:1 inasema, lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kuhusu vile vitu vilivyowekwa wakfu. Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, kabila la Yuda, alivichukua baadhi ya hivyo vitu. Hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Israeli.
Hasira ya Bwana
Mstari ni wa pili. Basi Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko waende Ai karibu na Beth Aveni, mashariki ya Betheli, akawaambia, pandeni mkaipeleleze nchi.
Basi Yoshua akatuma watu
Basi wale watu wakapanda wakaipeleleza Ai. Mstari ni watatu.
Yes.
Waliporudi kwa Yoshua, wakasema, si lazima.
Waliporudi kwa Yoshua wakasema, Hebu kwanza fikisha hapo.
Yes.
Joshua anapeleleza mji kutoka kwa kina nani? Anapeleleza mji kutoka kwa Jehova.
Yes.
Kutoka kwa Roho wa Mungu.
Yes.
Ama kutoka kwa macho ya mwanadamu. Alisahau macho ya mwili yanaona mwili, na macho ya kiroho
yanaona roho.
Aha.
Hey.
Anaona roho.
Amen.
Hello.
Hello.
Aha.
Mstari ni watatu. Waliporudi kwa Yoshua wakasema, si lazima.
Sio Hapa tunaona Joshua ni nabii wa Mungu.
lazima.
Yes.
Na kuhani wa Mungu.
Oh, yes.
Lakini sasa hasikilizi inavyonena mbingu.
Kweli.
Halo.
Hello.
Laiti angetuma malaika. Laiti angeomba ambie Mungu si uninenee.
Oh, yes.
Hata kama ni kwa ndoto.
Oh, yes.
Hata kama ni kwa maono. Huwa nafurahi na nafurahishwa na wale watu kabla hawajafanya jambo lolote.
Yes.
Wanakaribisha Mungu pale.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Miaka imesonga ndio.
Yes.
Anapaswa kuwa ameolewa.
Oh, yes.
Lakini hata akiona kimutu kizuri kikimuuliza, namwambia tulia kwanza.
Oh, yes. Tulia.
Ningeomba tu nipe hata kama ni wiki mbili.
Oh, yes.
Nisikie vile Baba wa mbinguni
Atakavyosema.
Ni kimutu kizuri kiko na pesa.
Yes.
Oh, kiko sawa. Lakini haongozwi na tamaa.
Oh, yes.
Huyo mtu anafunga. Naambia Mungu ninenee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anampa ndoto.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kile kibutu kimempigia simu tupatane mahali.
Yes.
Sasa kwa ndoto anaona amesimama anagojea mgeni, lakini mgeni badala ya kuja na ile gari yake, anakuja na chura.
Yes.
Maana yake utajiri wake umetoka kwa maji. Maana chura ukaa wapi?
Maji.
Mko jirani yake ni chura ukaa wapi?
Kwa maji.
Hivyo hiyo gari yake imetoka wapi?
Kwa maji.
Ngai nĩarĩtie kana ndarĩtie?
Mungu ameongea ama hajaongea?
Halo?
Halo.
Badala avutiwe na kigari kinono.
Yes.
Mungu anamwambia aha. Na ujue kama chura imetoka kwa maji ni kumaanisha ukiolewa ujitayarishe kila siku kurukaruka.
Yes.
Eh? Kila siku Maana kazi ya chura Uliona kĩoro gĩgĩthiĩ wega ũguo we?
Kurukaruka. Kurukaruka.
Asa.
Gĩthiaga gĩkĩte atĩa?
Anaenda
Hivyo basi achague kama anaingia kwa ndoa, jitayarishe usiku kurukaruka, asubuhi kurukaruka, mchana kuruka
Kurukaruka.
Ruka.
Kurukaruka. Ngai nĩarĩtie.
Mungu amenena.
Sema amina.
Amen.
Mwishowe basi huyu mtu anaambia Mungu, basi nisaidie.
Yes.
Sitamwambia nimemkataa.
Yes.
Lakini unaona tu hapa kwa ndoto.
Yes.
Hapa kwa maono.
Yes.
Nimekata laini yangu na yeye.
Amen. Oh yes.
Hajazima simu. Lakini nyang'au akimtafuta inasema mteja wa nambari hapatikani
Hapatikani.
Kwa sasa.
Maana tayari neema ya Mungu imeshuka.
Yes.
Na amekubali kuongozwa na neema ya Mungu.
Yes.
Amen.
Wewe manager.
Amen.
Yoshua amekaa hivyo tu akikunywa waini yake, angojee watu walio na damu na nyama wamletee jibu ya vile wameona.
Waende vitani.
Sema amen.
Amen.
Na ni kweli kwa macho ya mwili waliona kamuji kaai kakiwa kanatoshana hivi.
Yes. Kadogo sana.
Joshua alikuwa anajitayarisha na watu kama 200, 200,000 wakapigana vita.
Yes.
Akasema "Ah, hakuna hata si lazima tuende kama tumekula.
Yes.
Achana na hiyo omena na samaki. Tutaenda tu kama tumekula njugu karanga.
Yes.
Maana ako kamuji tunakararua mapema na asubuhi.
Oh, yes.
Na tunarudi hapa. Hiyo ni macho ya mwili.
Yes.
Hiyo ni mawazo na ushauri wa mwanadamu.
mwanadamu. Oh yes.
Ushauri wa mwanadamu.
Wa mwanadamu.
Wakarudi wakamwambia nini? Soma.
Si lazima watu wote waende kupigana na Ai.
Sio lazima watu wote waende
kupigana na Ai.
Watume watu 1000.
Tayari wamedharau nini?
Wamedharau mji wa Ai.
Eh? Wamedharau mji.
Wa Ai.
Hii ndio inafanyikia watu wote wanaongozwa na maisha ya dharau.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitarudia pale nimekuambia njamba ĩrũndagwo nĩ kĩ?
Nĩ mũcakwe.
Kakitu kadogo katakuzuilia.
Kadogo. Yes.
Kadogo sana. Kadogo.
No.
Katakuzuilia ufike kwenye hatima yako.
My God.
Kwa sababu ya dharau. Kamutu kadogo unapaswa kukapiga taka moja.
Yes.
Utapata kameinuka kametumia. Hey.
Kabisa.
Wapi Daudi alitumia bunduki?
Hakuna.
Nani angeamini? Kamawe kadogo kakuua nini? Kuua ndege wa angani.
Yes.
Kanaweza kakamuua Goliath. Ni wapi kulikuwa kumeandikwa?
Yes.
Kamawe na sio kachuma.
Yes.
Kanaweza kakapasua kofia ya chuma. Yes. Kaingie ndani ya kichwa cha Goliath. Mpaka Goliath waanguke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Masiaidiwa wakati huo walipojaribu kuchunguza kifo.
Yes.
Halo.
Halo.
Wakisema ya kwamba lazima afanyiwe postmortem, wanasema ai ai atia. Ai.
Haiwezekani.
Sema amen.
Amen.
Mpaka wanaambia Daudi, hebu chukua kama kengine, hebu rusha ili wapime uzito wa wakati amerusha na wakati ule. Unajua kwa nini wakifanya uchunguzi waliona ya kwamba aka kamawe ni kama kalikuwa kamerushwa na kitu inaitwa machine.
Yes.
Yaani kale kamawe wakakipimwa kanaonekana kalikuja na kilo zaidi ya tani moja. Na sasa angalia Daudi. Kijana anafanya tu kawaida tu ya mwana, lakini Mungu
Yes. Akaingilia kati.
Anaingilia.
Hallelujah.
Yes.
Yale mambo utadharau.
Amen.
Oh, yes.
Utakapokubali wewe ni mtu wa kusikiliza ushauri Na kuna watu wako hivyo by the way, kabla hajafanya kitu.
Wanadamu.
Yes.
Ũrona atia by the way. Ha ingĩiga wĩra wa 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 kĩ wa mĩtura. Makamwĩra eh ha kũringana hakuhĩ na garage no meke atĩa?
No manyue thubu.
Eh no akwĩra andũ acio othe me hau nĩ marĩa mĩtura.
Nani amekwambia watu wenye wako pale wanakula mitura?
Uga amen.
Amen.
Amina.
Lakini ona Mungu akikuongoza.
Yes.
Hata wale hawakulagi.
Watakula.
No nginya marĩe mũtura ũcio.
Yes.
No nginya meke atĩa?
Watakula.
Tondũ Ngai auga nĩguo.
Mungu akisema ndio.
Hakuna anaweza akasimama kinyume.
Yes.
Na mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata watu wote wakikula mutura wanasema he he.
Nita.
Niĩ ndirĩ ndarĩa mũtura ta ũrĩa ũkoragwo ha mama Kayai.
Sijakula mutura kama ile mama Kayai.
Halo?
Halo.
Hapo ndio utaona mtu anauza mutura lakini ametajirika, amenunua ploti Kamuru.
Yes.
Mama anakatakata mboga lakini amenunua ploti hapa Ruai.
Yes.
Maana ni kazi ndogo lakini neema ya Mungu imeshuka.
Iko ndani.
Amefanya kazi kwa saa Na kuna watu wanajua kupelekana na majira ya Mungu.
ya Bwana. Yes.
Anafungua hii kazi kwa wakati wake.
Oh yes.
Inapiki vizuri. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu aliyemjalia neema anamwambia sasa funga. Maana kutakauka, funga.
Kabisa.
Anafunga hiyo, anafungua ingine.
Yes.
Akifungua ingine neema ya Mungu inashuka.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Maana neema ya Mungu haikuwagi mahali, inakuwaga ndani ya mtu.
Yes. Yes.
Hapo ndio utaona mtu na umemjua amefungua kazi sita na zote zinawaka.
Yes. Kabisa.
Zote zinafanya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kabla ile haijaanza kumsumbua.
Yes.
Anafunga. Ndio mamuragia na urahingire wĩra ũcio nĩkĩ? Ndangĩkwĩra.
Kazi.
Ngai ũramwĩrire hiyo neema ya hiyo kazi hiyo ya butchery imefanya nini?
Iliisha. Imeisha.
Imeisha. Unajua kwa nini? Labda hasira ya Mungu imeshuka kwa hiyo kijiji.
Yes.
Ngai akauga atĩ nacio nyama mũrĩcionagĩra gĩcicio-inĩ. Na tondũ wendagia nyama gũkĩra ithũke, Ngai akamwĩra funga hii.
Funga hii.
Anzia ingine ya mutu, ya matumbo.
Yes.
Na watu wanapanga nini?
Line.
Watu wanapanga laini.
Oh yes.
Yoshua alisikiliza ushauri.
Amen.
Ũyũ nĩ mũndũ wĩna ngiri kĩbaũ atindi akĩhũrĩra andũ thimũ, nĩ wĩra ũrĩkũ angĩiga na ngiri 20?
Ni kazi gani anaweza eka na 20,000?
Uga amen.
Amen.
Ũngĩ akerwo ahingũre nyamũ ĩno hehu ya ciana harĩa hakuhĩ na thukuru.
Mwingine anaambiwa afungue ice pale karibu na shule.
Uga amen.
Amen.
O rĩrĩa ahingũra thukuru ĩgatangathwo.
Wakati amefungua tu kuna tangazo pale shuleni.
Na aciari makandĩkĩrwo noti na haha thutha wa gabuku.
Wanaandikiwa noti pale nyuma ya kitabu.
Gũtikagĩe mwana ũkũhũthĩra kĩ?
Kusiwe na mtoto ambaye atakula ice.
Tondũ kwĩna thĩna wa gĩthũri.
Kuna shida ya kifua.
Ice icio nĩ ũkũrĩa.
Hizo ice utakula tu.
Sema amen.
Amen.
Nĩ ũkũrĩa ũigue ũrĩa ciana ciĩkaga atĩa.
Utakula usikie vile watoto wanasikiaga.
Nĩ ũkũrĩa ũigue ciana ũrĩa cigua.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yoshua akawasikiliza.
Yes.
Alafu jamaa wanakuja na madharau. Ah, usisumbue watu wote, tutume tukiwa 3,000 tu.
Yes.
Tunawararua early in the morning.
Waliporudi kwa Yoshua wakasema, si lazima watu wote waende kupigana na Ai, watume watu 2,000
Elfu
mbili
mbili au tatu Wakauteke huo mji.
Au tatu. Wakauteke Ngeithĩria mũndũ ũcio ngĩmwĩra nĩ kuteka wanapenda.
huo mji.
Ni kuteka wanapenda.
Ah, geithia mũndũ ũcio ngĩmwĩra nĩ gũtaha mendete.
Ni kuteka wanapenda.
Hey, hey.
Yes.
Mbili au tatu wakauteke huo mji. Usiwachoshe watu wote, kwa sababu huko kuna watu wachache tu.
Wachache tu wakiona
na macho.
Mstari ni wa 4. Basi wakapanda kama watu.
Oh yes. Hapo ndio leo kuna neema inashuka.
Amina.
Kuna watu walikupuuza kwa sababu ya udogo wako.
Yes.
Lakini watasikia mugurumo. Nasema watasikia. Hapo ndio hawataamini.
Amen.
Kamutu waliodharau hakajasoma. Kamewaweka chini. Pokea hiyo neema kama ni yako. Haleluya. Aha.
Mstari wa 4 inasema, basi wakapanda kama watu 3,000 tu, lakini wakashambuliwa na
Oh yes, sema amina.
Amina.
Hii neema bado nataka uipokee vizuri.
Yes.
Kuna watu walikutazama kwa macho ya kimwili.
Yes.
Walikupuuza sana.
Yes.
Waliona wewe ni bure.
Yes.
Waliona haiwezekani.
Yes.
Lakini leo kuna neema inashuka.
Amina.
Na utakapopita, watabaki na maswali.
Amen.
Amina.
Utakapofika watabaki na maswali. Watasema tukitazama hatungedhania anaweza akatomboa.
Yes.
Unaposema amina, kuna nguvu inaingia ndani yako.
My Father.
Unaposema amen, kuna nguvu inaingia. Haleluya.
Hey.
Tutakuwa wadogo mwili, lakini ndani yetu magiant.
Amina. Glory to Jesus.
Tutakuwa wadogo mwili, lakini ndani yetu
Yes.
tuko magiant.
Salimia mwenzako mwambie magiant.
Magiant.
Oh yes.
Yes.
Oh yes.
Yes.
Pale waliona kama hauwezi ukavuka.
Oh, yes.
Yes.
Kama ni ukuta unapita nayo. Nasema nasema kama ni ukuta unapita nayo.
Eni.
Oh yes.
Salimia watu wawili waambie watasoma lebo.
Watasoma
lebo.
Watasoma lebo.
Watasoma lebo.
Watasoma lebo.
Watasoma lebo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na leo sijatumwa nitangaze habari ya kushindwa.
Yes.
Leo nimetumwa nitangaze habari ya ushindi.
Yes. Amina.
Leo nimetumwa nitangaze neema ya
Yes.
The way.
Amen.
Hata wakiambiwa wakutazame, hata wakikwambia ufanyiwe variation.
Yes.
Marauga weri. Ona ndũngiuma igata. Najua kuna watu wanapenda moĩ kũgũithia value ya mũndũ.
Sana.
Uga amen.
Amen.
Moĩ kũgũithia kĩ?
Wanaangusha value ya mtu.
Moĩ kũgũithia value ya mũndũ.
Aha.
Kweli.
Makorora ũguo.
Wakikutazama hivi,
Marona we ndũngiuma cumbĩ.
huwezi toka chumvi.
We ndũngĩkinya we.
Huwezi fika bei.
Ndũngĩkinya bei. No kwĩna ũndũ ũmwe matoĩ.
Kuna jambo wasilolijua.
Sema amina.
Amen.
Simba naweza kuwa ameharibu jina. Aseme aliyobaki ni kiwete anakuliwa na siafu, lakini kama mfalme aliye juu sana, kama ameamua, ameamua.
Ameamua.
Turathimwo nĩ Yesu.
Barikiwe na Yesu.
Na watu wakikutazama wakiulizwa, ukiwe nginya kwanyu ndwĩkagĩrwo mathabu we.
Yes. Kwenyu hata kunapigiwa hesabu.
Hata get together sio lazima uitwe.
Eh, hauna kitu.
Ah. Maitha we ona kũngĩgĩa na ũndũ nginya thĩinĩ wa komiti ndwĩkagĩrwo.
Hata kukifanyika kitu kwa komiti uwekwi.
Tukĩrorete Dithemba.
Tumeangalia pale Disemba.
Uga amen.
Amina.
Na nĩ ũkũigua maũndũ marĩa maũndũ mena bata makĩbangwo we ndũngĩka atĩa?
Na utasikia mambo muhimu ikipangwa, huwezi wekwa pale.
Huwezi julishwa.
No ũgathĩrĩirio ũthiĩ ũkamarugĩre chapo.
Labda uitwe ukawapikie chapo.
Tondũ kothi ĩrĩa wĩnayo no ya mũtu.
Kwa kweli kozi uko nayo ni ya unga.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
No maugire nĩ megũgũtũmĩra fare.
Labda watakutumia fare ukawapikie pilau.
Ũkaruge pilau. Lakini leo nimetumwa atakayeonekana mdogo sana, kuna neema inashuka. Anayeonekana mdogo sana, haleluya.
Haleluya.
Rama zako macho, mwambie unayeonekana mdogo sana, wewe unayeonekana kama hutoboi.
Unaonekana mdogo sana.
Oh yes, no ũrauga nĩ egũtoria, no ũrauga nĩ ekũhota.
Nani anasema atashinda? Nani anasema atashinda?
Ah, no ũrauga nĩwe.
Nani anasema ni yeye?
Ati majama wakasema kamuji karai kanatoshana na mkono wa mtu.
Kadogo. Ndio sana.
Sema amen.
Amen.
Kanatoshana na nini?
Na mkono wa mtu.
Na kuna watu wako na dharau. Watu.
Kĩhũthanio.
Watu. Kuna watu wako na dharau.
Nĩguo.
Dharau inakuma unachokiria. Uga amen. Ndũngĩhoywo na kĩbungo.
Wezi wambo hata kifungo.
No nĩngũtĩĩa Ngai.
Hosana.
Heshimu Mungu.
Maana aliye mdogo sana.
Yes.
Aliye chini sana.
Yes.
Aliyedharauliwa sana.
Yes.
Harĩ rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ.
Kuna wimbo tunaimba hivi.
Uga amen.
Sema amen.
He rwĩmbo tũinaga atĩ na DJ nĩ ũgũtũhe.
Kuna wimbo huo tunaimba.
Rwa mũndũ ũretwo Philip Mbuthia. Atĩ ihiga rĩrĩa rĩanyararirwo nĩ akiri.
Ile jiwe lilidharauliwa.
Ihiga rĩrĩa rĩanyararirwo nĩ akiri.
Lile jiwe lilidharauliwa.
Nĩrĩokire gũtuĩka ihiga rĩa koine.
Ndio likakuwa jiwe la
Huo unabii ni wa kwako. Kajiwe kaliodharauliwa kanakuja kufanyika mwamba. Kamawe kaliodharauliwa. Piga kelele ya imani.
Yes.
Mimi ni nabii wa Mungu.
Amen.
Elia anatuma mtumishi, nenda ukaangalia kama kuna wingu. Anaenda mara ya kwanza, anasema hakuna.
Hakuna kitu.
Yes.
Anaenda mara ya pili, anasema hakuna.
Yes. Hakuna kitu.
Anaenda mara ya tatu, anasema no.
Yes. Hakuna kitu.
Anaenda mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, Ya saba nabii akamwambia, usichoke mwanangu, rudi tena.
Yes. Anaenda tena. Hakuna kitu. Yes. Oh yes. Amen.
Aliponenda, maandiko inasema alirudi akisema, nimeona kawingu kadogo kanatoshana na mkono wa mwanadamu.
Yes. Yes.
Salimia watu wawili, waambie wataacha dharau, wataacha nene,
Wataacha dharau. Wataacha dharau.
Wataacha
Dharau.
Mwishowe akasema nimeona kawingu kadogo.
Oh, yes.
Nabii akamuuliza ati nini kanatoshana na mkono Akaambiwa nenda uambie Ahabu
wa mtu?
Yes.
atandike farasi yake vizuri, maana dakika 10 zinakuja, Mvua itakayokuwa hapa
My father, prophesy.
Inashuka.
Prophesy.
Na Ahabu alipoambiwa, maandiko inasema akaangalia juu, angalia dharau, akasema itoke wapi mvua?
Yes.
Ati mvua, Mvua itoke wapi?
Mwathani.
Itoke Lakini baada ya dakika kidogo.
wapi?
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba mawingu yakashikana.
Ndio.
Jehova akasema ni saa yangu. Yaani mvua haijanyesha miaka 3.5, lakini kwa sababu ya neno lake nabii wa Bwana. Mbura akiuga oh yes.
Oh yes.
Na ũrĩa ũngenagia nĩ ũyũ.
Na ile jambo la nifurahisha ni hili.
Aliyefunga mvua.
Yes. Ndiye alifungulisha.
Ni yeye alifungua.
Oh yes.
Manabii wengine waliomba, Jehova anawaambia nawapenda sana, lakini aliyefunga alifunga na akaenda na funguo.
kuna Funguo. Oh yes.
Tungojee yeye mwenyewe afanye nini?
Aseme. Aseme.
Kama vile unasema amina.
Yes.
Kuna neema inashuka kwako. Kuna mambo utafunga hapa, hata mbinguni atafungwa. Kuna mambo utafungua hapa na hata mbinguni. Sema amen.
Amina.
Nasema kuna neema inashuka kwako. Inua mikono, sema kuna mambo nitafunga hapa
Kuna mambo nitafunga hapa
na hata mbinguni atafungwa.
Hata mbinguni yatafungwa.
Kuna mambo nitafungua leo na hata mbinguni yatafunguliwa.
Kuna mambo nitafungua Hata mbinguni Yatafunguliwa.
Kama ni ya kwako sema amen.
Wow.
Saa ya Bwana na saa ya nabii kafika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ndio huyu nabii akipanda juu ya mlima.
Hallelujah.
Juu ya nini?
Ya mlima.
Juu ya mlima.
Oh yes.
Agĩthiĩ o harĩa ahoete.
Akaenda pale alikuwa anaomba.
Kiuga rĩu itu mũthikĩrĩrie.
Sasa mawingu nisikilizeni.
Nĩ niĩ ndamuohete.
Ni mimi nilikuwa nimewafunga.
No rĩu nĩ mũkuria mbura.
Lakini sasa mtanyesha mvua.
Wakati huo Mungu amenyamaza kimya.
Oh yes.
Mbingu zinasema yes sir.
Yes sir.
Ni wewe ulituamuru.
Yes, na tunakusikiliza.
Miaka 3.5.
Yes.
Tusiachilie mvua.
Oh yes.
Lakini leo utakavyosema ndivyo itakavyofanyika.
Yeah.
Akasema ninawaamuru katika neema na mamlaka ya mbingu ya kwamba kuanzia dakika hii mvua haijawahi onekana. Mvua haijawahi onekana. Sasa angalia, kwa sababu ya mfalme kukuwa na dharau, alinyeshewa ama hakunyeshewa?
Alinyeshewa.
Alinyeshewa, hakunyeshewa?
Alinyeshewa.
Alijaribu kukimbia na farasi yake Lakini mvua, sema amina.
Akashindwa. Amen.
Limetumwa na funguo. Wewe ulio chini sana, uliodharauliwa sana, ulioonekana mdogo sana,
Eni.
Kuna nguvu inashuka.
Amina.
Kuna kitu kinafanyika.
Amina.
Eh.
Oh yes.
Salimia watu wawili waambie utaacha dharau.
Utaacha dharau.
Nimesema usalimie watu wawili waambie utaacha dharau.
Utaacha.
Utaacha nini? Hebu continue.
My father.
Ni Yoshua 7:3 inasema, waliporudi kwa Yoshua wakasema, si lazima watu wote waende kupigana na Ai. Tume watu 2,000 au 3 wakuteke wateke huo mji. Usiwachoshe watu wote, kwa sababu huko kuna watu wachache tu.
Kuna watu wachache tu.
Mstari ni wa 4.
Hivyo ndivyo siku ya kesho watajaribu kukuchezea kama vile wamezoea, lakini kwako kutatoka moto.
My God.
Oh yes! Watafikiria ni kawaida, lakini kuanzia kesho,
Kawaida. Enda kama kawaida.
Yes.
salimia mwenzako, mwambie wajaribu, Wataramba moto.
Wajaribu. Wataramba moto.
Mstari wa 4 inasema, basi wakapanda kama watu 3,000 tu, lakini wakashambuliwa na watu wa Ai. Mstari ni wa 5, ambao waliuawa.
Kuna mahali nataka niweke nguvu. Sema amina.
Amina.
Ewe muji uliodharauliwa, ewe mwanadamu uliotemwa mate, wewe ulionekana bure, wewe ulionekana uwezi, neema ya Bwana ikishuka, waliokudharau sana unakwenda kuwaweka chini, waliopigana na wewe unakwenda Na mimi niko ndani ya ufunuo.
Kuwaweka chini. Amina.
Niko ndani Niko ndani Ya ufunuo.
ya ufunuo. Ya ufunuo.
Hebu rudia hapo.
Mstari ni wa 3. Inasema, waliporudi kwa Yoshua akasema, si lazima watu wote waende kupigana na Ai. Watu Watume watu 2,000 au tatu Wakauteke huo mji.
Au tatu.
Usiwachoshe watu wote, kwa sababu huko kuna watu wachache tu. Mstari ni wa 4.
Yes.
Basi wakapanda kama watu 3,000 tu, lakini wakashambuliwa na watu wa Ai.
Lakini Nikubalishe nikupe ruhusa.
Wakashambuliwa.
Yes.
Na katika miguu yako nitangaze nguvu za kibingu. Nasema nitangaze nguvu za kibingu. Weka mikono yako juu. Na pia natangaza nguvu za kibingu. Mara ya kwanza na pia natangaza nguvu za kibingu. Mara ya tatu na pia natangaza nguvu za kibingu. Mara ya tatu natangaza nguvu Za kibingu.
za kibingu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Watakuja wakiwa wengi.
Yes.
Lakini utawatawanyisha.
Amen.
Watakuja kama vile wamezoea.
Yes.
Na hiyo biashara yako walioroga siku ya kesho. Oh, haleluya. Hebu rudia hapo.
Inasema mstari wa 4 Yoshua 7. Basi wakapanda kama watu 3,000 tu.
Yes.
Wakafanya nini?
Wakapanda kama watu 3,000.
Nataka tuende pole pole. Wakafanya nini?
Wakapanda.
Wakafanya nini?
Wakapanda.
Nikubalishe nikutabirie.
Amen.
Wote waliopanda.
Yes.
Wote waliopanda.
Yes.
Wote waliopanda.
Yes.
Juu ya mlima wa kwako. Ili wakushambulie. Ili wakuroge. Ili wakukamata. Oh yes. Nasikia kurudia.
Yes.
Wote waliopanda.
Yes.
Wote waliopanda.
Amen.
Juu ya mlima wa kwako.
Yes.
Ili wakushambulie.
Yes.
Maana walikuona ukiwa mchache sana. Mlima waliopanda.
Yes.
Bwana akusaidie. Unawashambulia. Amina ya kwanza. Amina ya pili. Amina ya tatu. Salimia watu wawili waambie washambulie. Washambulie. Nasikia kurudia.
Yes.
Nasikia kurudia hiyo. Hebu soma tena John.
Inasema pale mstari wa 4 Yoshua 7. Basi wakapanda kama watu 3,000.
Na wale hawajui.
Yes.
Sante tulisoma maandiko.
Yes.
Inasema Bwana.
Yes.
Tukamatie boya.
Yes.
Pamoja na watoto wao. Leo waliopanda juu ya mlima. Bwana tukamatie miguu. Tukamatie. Tukamatie. Ina mkono sema oh yes.
Oh yes.
Ah, hebu rudia hapo.
Inasema Yoshua 7:4. Basi wakapanda kama watu 3,000.
Wakafanya nini?
Wakapanda kama watu
Idhirisho kibona ni kuhamba mendete.
Ni kupanda wanapenda.
Hello.
Hello.
Na hiyo nimeitabiri.
Yes.
My oversight. Wote wameshikana. Wapande kwa anga yako. Wapande kwa biashara yako. Wapande kwa ndoa yako. Bwana kamata miguu. Bwana kamata.
Yes.
Aha.
Basi wakapanda kama watu 3,000 tu. Lakini wakashambuliwa na watu wa
Nataka twende pole pole.
Yes.
Lakini lakini haleluya. Lakini Wakashambuliwa.
wakashambuliwa. Yes.
Sema amina.
Amina.
Ninapotazama saa yangu na kutazama saa ya kibingu inanijulisha saa ya Bwana ya vita tayari imefika.
Yes.
Saa ya Bwana ya vita tayari imefika. Walioinuka, tikiza mwenzako mwambie tunashambulia.
Tunashambulia.
Mwambie tunashambulia.
Tunashambulia.
Na sitaki uogope.
Aha.
Halo.
Halo.
Saa ya Bwana imefika.
Ya Bwana
Oh yes.
Na kama imefika, ni wakati wa kuwashambulia.
Aha.
Amen.
Yes.
Mimi sijui ni wangapi.
Yes.
Lakini ni saa ya kuwashambulia.
Ya Bwana.
Sema amina. Wale wote wamesimama, inua mikono, sema nashambulia. Sema wachawi wote, waganga wote, nashambulia. Kila adui nashambulia.
Shambulia.
Yes.
Eni.
Na ngwĩre ona nirudie.
Mwambie vinarudi.
Ni saa ya vita.
Amen.
Saa ya vita.
Ya vita.
Na sio vita ya mwili.
Yes.
Ni vita ya kiroho.
Amina.
Aliyekuonyesha meno.
Yes.
Na yeye ni adui.
Vita na yeye.
Anashambuliwa.
My brother.
Kuna malaika wanashuka ili wakusaidie. Oh yes. Maandiko inasema lakini wakashambuliwa.
Yes. Yes.
Thoma rĩngĩ John.
Inasema Yoshua 7:4, basi wakapanda kama watu 3,000 tu.
Yes.
Lakini wakashambuliwa.
Wakafanya nini?
Wakashambuliwa.
Wanashambuliwa na nani?
Na watu wa Ai.
Na watu Na huyo mtu wa Ai ni wewe.
wa Ai.
Ulionekana haujasoma.
Yes.
Ulionekana hauna maarifa.
Yes.
Lakini sasa nimetangaza.
Yes.
Ni vita ya kibingu.
Amina.
Nasema vita ya kibingu.
Amina.
Vita ya kibingu.
Oh, yes.
Halo.
Hello.
Na kupitia kwa mikono yako.
Amen.
Wewe ambao uko na imani ya kutosha.
Yes.
Kodora zako macho, mwambie tumia nafasi vizuri.
Tumia nafasi vizuri.
Mwambie tumia nafasi vizuri.
Tumia nafasi vizuri.
Sema amina.
Amen.
Hii ni saa ya kusafisha anga.
Amen. Yes.
Yoyote alinyemera kwa anga yako.
Oh yes.
Hey, hey.
Upanga wa Bwana Usimuache salama.
unapita na yeye. Yes.
Yeyote amekupitizia kwenye maisha ya uchungu, upanga wa Bwana usimuache salama. Weka mikono yako juu, sema Jehova, shambulia. Sema Jehova, shambulia.
Eli.
Halo. Yeyote amepita mipaka ya kwako, hata kama ni wa familia, upanga wa Bwana.
Aha. Kweli.
Na kuna kitu narudia, ni saa ya vita, saa ya vita, saa ya vita.
Yes. Oh yes. Jesus.
Muue nyoka, muue nyoka Muue nyoka
kabla hajawa joka.
kabla hajakuwa joka.
Sema amen. Na dakika hii nimetangaza ni saa ya kivita.
Yes.
Saa ya nini?
Ya vita.
Saa ya nini?
Ya vita.
Maandiko inasema wakaenda wakiwa na tumaini kubwa.
Yes.
Watashambulia mji wa Ai.
Yes.
Lakini wakapata mji wa Ai umejipanga vizuri.
Yes. Yeah.
Sema amina.
Amen.
Yeyote atapita kuanzia leo Katika anga yako, upanga wa Bwana usimuache salama.
Yes.
Usimuache.
Piga kelele.
Hallelujah.
Saa Saa Saa
ya Bwana. ya Bwana.
ya Bwana.
Nani anasema ni kushambulia?
Ni kushambulia.
Nani anasema ni kushambulia?
Ni kushambulia.
Uga amen. Na ili uamini ni saa ya Bwana.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kila upanga ulioinuka kinyume na wewe tunaugeuza kwao.
Yes.
Kila silaha walioinua kinyume na wewe tunageuza kwao.
The mighty name of Jesus.
Aliyepanga upanga wa kukuua umuue wewe mwenyewe. Piga kelele. Ah. Kuna watu wanapaswa kuonewa huruma. Sema amen.
Amen.
Lakini kama kuna mahali imefika, ni uzima wa mwanadamu unapotea. Usicheke. Paka ni mzuri sana ukimuonyesha furaha. Lakini katika macho yake na sensa yake akisense danger, hata kama ni paka wa kwako, utajua ni chui.
Yes.
Hapo ndio paka anaweka urafiki chini. Na anasema nitafight mpaka nipiganie usalama wangu.
Hallelujah.
Anatoa kucha zote, anabadilisha macho na anaweka mugurumo. Upende usipende, lazima utafungua mlango.
Yes.
Lakini wezi muua tu kwa sababu amekula maini. Sema amen.
Amen.
Nasi kuna mahali inafika.
Yes.
Tikiza mwenzako mwambie tunatoa kucha.
Tunatoa kucha.
Mwambie sasa ni mgurumo.
Sasa ni mgurumo.
Sasa ni nini?
Mgurumo.
Waliopanga matanga ya kwako. Inua mikono sema ifanyike kwao. Oh yes.
Yes.
Ndũthome nĩ atĩa hii?
Oh, yes. Yoshua 7:4 inasema, basi wakapanda kama watu 3,000 tu, lakini wakashambuliwa na watu wa Ai.
Kama vile nimekupa ruhusa, Yoyote akipita kinyume na wewe, mushambulie.
Yes.
Wakiinukia biashara yako, shambulia. Wakiinukia ndoa yako, shambulia. Aha.
Mstari wa 5 inasema, ambao waliuawa watu kama 36 miongoni mwao, Wakawafukuza Waisraeli kutoka lango la mji hadi Shebarimu, nao wakawaua huko kwenye materemko.
Yes.
Kutokana na hili mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Unajua kwa nini inayeyuka? Hawangeamini.
Hawakuamini.
Sema amen.
Amen.
Wanaweza wakararuliwa na kamutu kadogo.
Yes. Kadogo sana.
Sema amina.
Amen.
Kama ndo kanini mendete.
Kamtu kadogo wanapenda.
Neema ya Mungu ikishuka.
Ikishuka, yes.
Unangeuka unakuwa njitu.
Amina.
Unangeuka unakuwa nini?
Giant.
Sema amen.
Amen.
Sasa nataka tuvuke.
Amina.
Ogogo mwenzako mwambie tuvuke.
Tuvuke.
Na mahali tunavuka ni hapa.
Yes.
Kile kimesababisha wana wa Israeli wavamiwe na wauawe. Maana walienda bila sauti ya Mungu.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Sasa bado Mungu anataka kutunenea kwa upande mwingine.
Yes.
Wewe ulienda vita bila sauti ya Mungu.
Yes.
Mara ya kwanza ulivamiwa.
Yes.
Na mali yako ikaharibika. Biashara yako ikafilisika.
Yes.
Ndoa yako ikaharibika.
Yes.
Lakini kwa sababu umebaki.
Yes.
Wewe mabaki wa Mungu.
Yes.
Ndio Mungu anataka ajitukuze na wewe. Sikatai kulikuwa kumeharibika, lakini walikatakatwa wakauawa. Lakini kwa sababu wewe ulibaki, Baba wa mbinguni anasema anataka ajitukuze.
Amina.
Ajitukuze na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ulienda vita,
Yes.
ukashambuliwa. Na kwa sababu tayari umekwisha kupata adabu, sasa Jehova anasema anakuponya majeraha yako yote na anakurejeshea kiliyopotea.
Amen.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na katika vita ulioshindwa, unakwenda kushinda.
Yes. Amen.
Na waliokushambulia, waliokushambulia, waganga na wachawi waliokushambulia.
Chini.
Twende 8:18.
Hallelujah.
Yoshua 8 mstari wa 18.
Kitabu ni cha Yoshua 8:18. Ndipo Bwana akamwambia Yoshua.
Oga mwenzako mwambie sasa Mungu ananena.
Sasa Mungu anena.
We bora ufuatilie anavyokuelezea.
Yes.
Kweli.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Akikwambia ukaze upanga wako, ukaze vizuri.
Yes.
Kweli.
Amen.
Akikwambia ukaze mkuki na mshale, kaza vizuri.
Yes. Amen. Kabisa.
Na kule atakao kuelekeza, ushindi unakuja kwenye mikono yako.
Yes.
Amen.
Naye Mungu akamwambia Yoshua. Sasa ni baada ya Yoshua kulia na kurarua mavazi Akiuliza Mungu, umekubali namna gani?
Kabisa.
Alafu kitu kingine kilikuwa kinafanya Joshua alie, maana ataingia katika kitabu ya record.
Yes.
Israeli wamevamiwa Kamuji kado.
Na wakaangamizwa.
Sasa alikuwa naona kwamba Ngai nĩ wagũithia rĩtwa rĩaku. Sasa mimi Joshua nitaongea wapi? Uga amen.
Amen.
Nĩ ta athuri 10 mahũrĩtwo nĩ kahĩĩ gatarĩ karu. Rĩu athuri acio Gĩkũyũ-inĩ mũthuri angĩhũrwo nĩ mũtumia abatiĩ kũrĩo mbũri. Abatiĩ kũrĩo kĩ?
Mbũri.
Abatiĩ kũrĩo mbũri. Na Gĩkũyũ-inĩ mũthuri bado angĩhũrwo nĩ mwanake abatiĩ kũrĩo kĩ?
Kikuyu ni wa mzee akitandikwa na kijana nafaa atoe mbuzi.
Rĩu Joshua mabatiĩ kũrĩo kĩ?
Sasa Yoshua alikuwa anafaa kutoa mbuzi, wana mbuzi.
Ngapi? Kwa sababu amepigwa na kijana mdogo hajatairi. Rai ni kamuji kadogo sana.
Yes.
Kadogo sana. Kadogo
sana.
Sasa Yoshua akikumbuka sasa, maruniga yote yataonyesha, andalia, anasema Ngai. Baada ya kuomba na kutumbu, Sasa ndio huyu Mungu anamuelekeza.
aibu.
Ikodolee macho.
Yes.
Baada ya wewe kuvamiwa.
Yes.
Baada ya wewe kufunga duka yako.
Oh yes.
Baada ya wewe kuhakikisha ya kwamba maisha yako imefilisika.
Yes.
Baada ya wewe kuvamiwa na kuteketezwa.
Yes.
Sasa Mungu anataka kuelekeze.
Amen.
Bwana anataka kuinue tena.
Yes.
Bwana anataka kutumia tena. Anataka kubariki tena.
Amina.
Ĩrocio ngĩũkĩra ndũgũire tene.
Amka ukuanguka kitambo.
Ndũgũire kĩ?
Au kuanguka kitambo.
Ndũgũire tene ũkĩra.
Oh yes.
Tiga gũtũra tĩri-inĩ.
Wacha kuishi kwenye mchanga.
Aha.
Kitabu ni cha Yoshua 8:18. Inasema, ndipo Bwana akamwambia Yoshua, akamwambia Yoshua,
Ndipo Bwana akamwambia Yoshua,
inua huo mkuki ulio mikononi mwako.
Inua Na unaona leo, Tunainua mikuki.
huo mkuki. Yes. Yes.
Unaona leo?
Yes.
Hivyo ni vizuri basi kila mmoja awe na mkuki wa imani.
Yes.
Na pale utakapoelekeza mkuki wako, ushindi unapatikana.
Amina.
Inua huo mkuki ulio mkononi mwako, kuelekezea Ai.
Ulio mkononi mwako, Kuelekezea Kuna mtu nataka nitazame.
Ai.
Mungu akiingilia, vita haipiganwi na nguvu ya mkono.
Hapana. No.
Ah, wewe thikiriria we.
Wewe sikiliza hapa.
Hey, hey. Mungu akiingilia hahitaji makomando.
Yes.
Uga amen.
Amina.
Ngai arahũthĩra haha.
Mungu anatumia pake.
Na pati cia kĩroho.
Yes.
Sijui kama unaelewa.
Oh yes.
Bereni Joshua alipeleka watu waliounga.
Hey. Yes.
Mungu anamwambia sasa kutoka utume hawa watu. Si unaona vile mmepigwa kama mtoto mdogo.
Andikwa sana sana.
Njoo nikuelekeze.
Kuja nikuonyeshe.
Yoshua alikuwa anafikiria naambiwa ya kwamba apeleke watu wake training tena.
Aha.
Mungu akamwambia unataka ushindi? Kabla hatujashindana hapa.
Yes.
Tunashindana katika ulimwengu wa anga.
Oh yes.
Ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Kabla basi hatujakuja ngumi.
Yes.
Tukuja za kiroho.
Amen.
Na sasa hapa tunaona Mungu akimwambia Joshua sasa. Ah, wacha hasira.
Oh yes.
Wacha nini?
Hasira.
Wacha hasira. Unataka kushindana huo mji? Hata sio lazima utume watu waliosoma sana. Inua ukuki wako.
Mkuki wako.
No wina karamu kana kindu ingĩnyita.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Mungu anamwambia vita.
Yes.
Vita itaki funjo.
Yes.
Acha funjo, acha hasira.
Aha.
Mungu anamwambia kamata.
Yes.
Anakamata nini? Ni mkuki.
Mkuki.
Na Mungu anamwambia nataka kupigana vita wapi? Anasema nataka kupigana. Ai, Mungu anamwambia elekeza mti, elekeza mshale huko.
Yes.
Wakati anaelekeza, akiwa tu amesimama, wakati anaelekeza, mbingu nayo inafanya mambo yake.
Yes. Oh yes.
Mbinguni tayari kuna mambo yanafanyika.
Yes.
Kwa macho ya mwanadamu. Unaona mshale tu.
Kweli.
Unaona mkuki.
Oh my God.
Lakini katika ulimwengu wa kiroho, kuna vita inapiganwa.
Yes. Amina.
Kuna ushindi.
Yes.
Hey, hey.
Amina.
Raiti tungejua.
Yes.
Sio nguvu, sio farasi.
Yes.
Ah. Ni Mungu tu anakuelekeza.
Kweli.
Na ukifuatilia,
Aha.
ukifuatilia nini? Ukifuatilia sheria za kibingu, vita kubwa unashindana kwa urahisi.
Amina.
Halo.
Halo.
Hebu soma hapo.
Inasema, inua huo mkuki ulio mkononi mwako.
Na tayari kuna watu wako hapa.
Yes.
Jehova nataka awaelekeze.
Yes.
Vita yako hautapigana kwa nguvu. Mbingu itakuelekeza.
Yes.
Weka mikono yako. Sema Eloi, Eloi. Sema Eloi, Eloi.
Eloi, Eloi.
Baba nielekeze.
Baba nielekeze.
Na unaona mbingu itakuelekeza.
Yes.
Amina.
Otherwise inasema nini? Hatutakuwa watu wa kushinda shindwa kihovyo hovyo. Soma.
Inasema, inua huo mkuki.
Na unaona leo?
Oh yes.
Tukiinua mkuki wa imani.
Amina.
Katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Kuna mambo yanafanyika. Katika ulimwengu wa anga.
Yes.
Kuna mambo
yanafanyika.
Amen.
Na mambo yanafanyika. Usipigane vita kwa ujuzi. Sema amen.
Amen.
Alipochukua
Akauelekeza Ai.
Akauelekeza nini?
Ai.
Na leo nimekuambia ni siku ya vita.
Amen.
Ai anayokutesa, anaopigana na wewe, leo tunamuelekezea nini?
Mkuki.
Tunamuelekezea mkuki.
Yes.
Hiyo kansa inayokutesa inapatana na mkuki. Magonjwa yanayokusumbua yanapatana.
Amina.
Amina. Gũtha tiga kũmia ngoro.
Tiga kũmia ngoro.
Moyo mgumu.
Mũgũtha gũthĩa ũguo mwĩre tiga kũmia ngoro.
Usiwe na moyo mgumu wewe.
Aha.
Kwa kuwa nitautia huo mji mikononi mwako.
Nitafanya nini?
Nitautia huo mji mikononi mwako.
Hebu wale watu tuko pamoja wanitazame.
Yes.
Yoshua sasa anataka kunyakua mji cha lazima na kwa nguvu.
Yes.
Naye Mungu anamwambia utakapoelekeza mkuki katika ulimwengu wa kiroho, nitawanyang'anya nguvu zao zote.
Yes. Yes.
Aha.
Na tayari ule mji nitaupeana kwa mikono yako.
Yes.
Yes.
Hata kama haujapigana, hata kama haujaua, hata kama hujatumia upanga.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba leo Mungu atusaidie.
Kwa jina la Yesu.
Kila adui aliyoinuka tunaelekeza mshale. Haleluya. Kila waganga waliojiapa tunaelekeza nini? Acha nione nani ako na mshale wa imani.
Amina.
Mshale Mshale
Wa imani.
Wa imani.
Mshale
Wa imani.
Na watu wa kamera wale walizumu Joshua akielekeza mshale wapi?
Ai.
Walisema angalia, kwambia huyu mtu hajasoma, angalia utoto.
Yes.
Ni mambo gani inafanywa na mtu ako na baka, ako na baka ndefu? Mambo ya mtoto tu, vijana wadogo. Sasa unaona anafanya kazi gani ya utoto? Sikiliza mwenzako mwambia wakiona.
Wakiona.
Wakifanya nini?
Wakiona.
Wewe unafikiria wakati huo mbinguni ilikuwa ni shangwe?
Hapana.
Wewe unafikiria mbinguni ni nini ilikuwa inafanyika?
Yes.
Wakati mshale umeelekezwa pale Ai.
Oh my God. Yes.
Sema amina. Sema amen.
Yeah.
Unafikiria wakati huo malaika walikuwa tu wanasalimiana salamu za amani?
Hapana.
Aha.
Kwa kuwa nitautia huo mji mkononi mwako.
Sema amen.
Amen.
Na unaona leo kuna mambo mawili yanafanyika.
Amina.
Nakwĩra gũikara wega ti ngoma.
Kukaa vizuri sio shetani.
Nĩ ũyũ ũguo?
Unajua hivyo?
Nĩ gũikara wega ti ngoma.
Kukaa vizuri sio pepo.
Gũkorwo atĩ wĩna ũhoti wa kũhingũra fridge ũguo.
Ati uko na uwezo wa kufungua friji.
Ĩna tũmaĩ twa matunda.
Iko na maji ya matunda.
Ĩna Del Monte hau thĩinĩ.
Iko na Del Monte ndani.
Ĩna maziwa maziwa ke Maziwa lala.
Maziwa lala. Oh yes.
Ah, atĩ no kĩrĩa ũngĩenda gwĩkaga atĩa?
Ati kile unataka kunywa unatumia.
No kĩrĩa ũngĩenda gũikũrũkia na.
Oh yes.
Toria ũcio hau nĩho ũrona caitani.
Hapa ni wapi unaona shetani wewe?
He handũ ũrona ngoma.
Unaona pepo hapo?
Oya guoko igũrũ uge Ngai mũtheri.
Mungu tupu.
Halo.
Halo.
Na no ũkũina rwĩmbo.
Na utaimba wimbo.
Ndarora kũrĩa nyumĩte.
Nikiona mahali nimetoka.
Na kũrĩa ndĩrathiĩ. Nĩ Ngai mũtheri. Piga kelele ya imani. Rĩkia rĩkia John.
Yoshua 8:18. Ndipo Bwana akamwambia Yoshua, inua huo mkuki ulio mkononi mwako.
Bwana akamwambia Joshua, Rudia tena, Bwana akamwambia Joshua,
Ndipo Bwana akamwambia Yoshua, inua huo mkuki.
Inua nini? Tigiza mwenzako mwambie inua mkuki wako. Mutigize vizuri mwambie inua mkuki. Na leo tunainua mkuki wa imani. Nasema leo tunainua kanisa la imani. Tunainua.
Amen.
Hapo ndio watu wataona kila wakati tunashinda na hatupigani ngumi.
Kweli.
Bara citũ tũrũagĩra kĩroho-inĩ.
Vita zetu tutapigana katika kiroho.
Amen.
Amen.
Inua huo mkuki ulio mkononi mwako kuelekezea Ai, kwa kuwa
Kuelekezea Sema amina.
Ai. Amen.
Leo nataka nikuapishe.
Amina.
Kila ai anayokutesa.
Yes.
Leo tunamuelekezea nini?
Mkuki.
Mkuki.
Oh yes.
Na hakuna adui.
Yes.
Hakuna mchawi. Hakuna shetani.
Yes.
Hakuna pepo.
Yes.
Kuna ugonjwa tutaielekezea mshale na mkuki ibaki vile tena.
Hapana.
Aha.
Kwa kuwa nitautia huo mji mkononi mwako. Hivyo Yoshua akauelekezea mkuki wake Ai.
Ndakuhoera kĩrĩa ũtũire ũteng'eranagia nakĩo na ndũrĩ wagĩa.
Nakuombea kile ambacho umekimbizana nacho hujapata.
Ngai akenera na moko-inĩ maku.
Mungu akipeana mikononi mwako.
Sijui uko na miaka ngapi, lakini kuna kitu umeishi kung'ang'ana na hujawahi kifikia. Amina ya kwanza, amina ya pili, amina ya tatu. Bwana akipeane kwa mikono yako.
Yes. Amen.
Tagũthagũtha ũcio ngĩmũria nĩkĩ ũkinyagĩra
Ni nini unapata
Unafikia nini?
na ndũrĩ wagĩa nakĩo.
Na hujawahi pata?
Ngai arokĩneana guoko-inĩ gwaku.
Mungu akipeane mkononi mwako.
Aha.
19 inasema mara tu alipofanya hivi.
Yes.
Sikia.
Yes.
Hakikisha umenitazama.
Yes.
Hakikisha umenitazama.
Amen.
Hebu soma hapo tena.
Inasema pale 19, mara tu alipofanya hivi.
Sikia, mara tu alipofanya hivyo.
alipofanya
Yes.
Mara tu utakapoinua imani yako.
Yes.
Mara tu utakapoelekeza magonjwa yanayokutesa mkuki wa imani.
Yes.
Mara tu utakapokubali kusikia sauti ya kimbingu.
Oh, yes.
Aha.
Mara tu alipofanya hivi, wale watu waliokuwa mavizioni wakaondoka upesi,
Wakaondoka
Upesi.
Kutoka mahali pao na kukimbilia mbele, wakaingia ndani ya mji, ndani ya mji,
Wakaingia Wakaingia Nikumaanisha ni kuwapisha kule ulitamani kuingia hata kama walifunga, unakwenda kuingia.
Ndani ya mji. Yes.
Kabla mwaka huu haujakunjwa, kabla haujaondoka, unakwenda kuingia. Bwana akalifuata neno lake. Aha.
Wakauteka na kuutia moto kwa haraka,
Na kuutia Moto kwa haraka.
Moto kwa haraka. Amen.
Mstari wa 20, watu wa Ai, Ai wakaangalia nyuma, wakauona moshi wa huo mji.
Watu wa Ai kaangalia nyuma, Halo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, Waisraeli hata kabla hawajapigana vita walifika kwa mji, maandiko inasema makĩũhũra kĩbiriti.
Wakauwasha moto.
Makĩũhũra kĩ?
Wakauwasha moto.
Nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku.
Kwa ajili ya imani iliyomo ndani yako.
Nĩ kũrĩ magongona tũracina.
Kuna madhabahu tunateketeza.
Nĩ kũrĩ maroho marahĩa. Nĩ kũrĩ magongona. Kunazo madhabahu tunateketeza leo. Weka mikono yako juu. E Baba, katika jina la Yesu, kila madhabahu yaliyosimama kinyume na maisha yetu tunateketeza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ambia mwenzako tunatia moto.
Tunatia moto.
Sema tunatia moto.
Tunatia moto.
Inua mikono, sema Holy Ghost. Sema Holy Ghost. Sema Holy Ghost. Mwingine aseme fire. Tunafanya nini?
Tunateketeza.
Tunateketeza.
Amen.
Aha.
Watu wa Ai wakaangalia nyuma, wakauona huo moshi wa huo mji ukielekea angani, lakini hawakuwa na nafasi ya kutoroka.
Yes.
Hawakuwa Sasa tulisema Mungu tukamatie bwe
Na nafasi ya kutoroka.
Na watoto wake.
Pamoja na watoto wake. Wale wameishi kukuchokora alafu wanatoroka kule wanakimbiliaka, Bwana afunge. Nasema wakamatwe. Weka mikono yako juu, sema wakamatwe.
Amen.
Na ũndũ ũrĩa ũrangenia haha, hawakuwa na mahali Na nafasi
Pa kwenda.
ya kutoroka.
Ya kutoroka.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kapepo kaliobaki kana kutesa kuria koragira tunafunga.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Vita iliyotumwa ikumalize. Oh yes.
Yes.
Tathoma rĩngĩ hau.
Inasema pale mstari wa 20, watu wa Ai wakaangalia nyuma,
Oh yes.
Watu wa nini?
Wa Ai.
Inua mikono, sema kila maadui, waganga na wachawi hawana nafasi Ya kutorokea.
Ya kutorokea.
Kumaanisha leo hatudiru tu na adui.
Hapana.
Mpaka hiyo roho ya kuguni.
Yes.
Mpaka hiyo roho ya medi. Hiyo roho ya umasikini. Hiyo roho ya madeni. Ya kutokuendelea. Roho ya aibu. Roho ya kukataliwa. Oh yes. Hiyo maroho yote ikamatiwe mahali pamoja.
Inaswe.
Alafu sisi Tunatia moto.
tunaichoma moto.
Tunatia
moto.
Sema amen.
Yes.
Aliyekuja kwako akakula mkate na akakunywa chai.
Yes.
Akaacha roho ya umasikini. Hiyo roho ishughulikiwe sasa. Ishughulikiwe. Maisha unayopitia na sio maisha yako. Inua mikono, sema ishughulikiwe. Sema ishughulikiwe. Kiti unayokalia na sio kiti chako. Weka mikono juu, sema ikamatwe. Sema ikamatwe. Ishughulikiwe. Ndothome.
In the name of Jesus.
Watu wa Ai wakaangalia nyuma, wakauona moshi wa huo mji.
Ati wakafanya nini?
Wakaangalia nyuma,
Wakaona nini?
Moshi ukielekea angani, lakini hawakuwa na nafasi ya kutoroka.
Unaona hata leo kila adui aliyejificha, kila muganga, mchawi wa kiroho hana nafasi ya kutoroka. Magonjwa, hey, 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 hawana nafasi
Hawana nafasi ya kutokoroke.
Na kwa sababu Mungu amenitia mafuta ya unabii, hata mahali unafanya kazi, anayejifanya rafiki na ni adui katika kibanda chake kuonekane moshi.
Kweli. Yes.
Amen.
Inua mikono, sema tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Sema tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Nataka tuwe na imani ya kutosha, maana tunatuma moto. Hata kule nyumbani umezaliwa, wale wanakujenga usiku wakati wazazi wamelala, weka mikono yako juu, sema tunatuma moto. Kwa waganga na wachawi, tunatuma moto.
Tunatuma moto. Endi.
Na kama moshi haijaonekana, moto haujafika.
Yes. Amen.
Lazima moshi uonekane.
Moshi.
Yes.
Halo.
Hello.
Na hiyo tu magonjwa magonjwa inasumbua watu wenyu.
Iteketee.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono, sema natuma moto.
Natuma moto.
Sema natuma moto.
Natuma moto.
Na hiyo mapepo mapepo inasumbua mume wako, inua mikono, sema tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Na hiyo mapepo mapepo inasumbua watoto wako, inua mikono, sema tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Na hiyo kisirani kwa biashara yako, inua mikono, sema tunatuma moto.
Tunatuma moto.
Kwa jina
Yesu Kristo.
Aha.
Kwa kuwa wale Waisraeli walikuwa wanawakimbia kuelekea jangwani, walikuwa wamegeuka nyuma kuwakabili wakimbizaji wao. Mstari 21. Basi Yoshua
Basi Joshua
na Israeli wote walipoona kwamba waviziaji wameshateka mji na moshi ulikuwa unapaa juu toka kwenye mji, wakawageukia watu wa Ai.
walipoona kwamba ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji, Wakafanya nini? Oh yes. Kuna kitu hapa nataka tukifanye. Kuja.
Oh yes.
Hawa ni watu wawili.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Kuna kitu hapa nataka ukielewe.
Yes.
Bereni ni Israeli anakibizwa.
Yes.
Yes.
Lakini alifika mahali akasema no.
Yes.
No, Father.
Enough is enough. Enough Tathiathia hau.
is enough. Hey, hey, hey.
Mstari 21 inasema, basi Yoshua na Israeli walipowaona kwamba waviziaji wameshateka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji, wakawageukia.
Wakafanya nini?
Wakawageukia
watu wa Ai na kuwashambulia.
Na kufanya nini?
Kuwashambulia. Mstari 22, wale waviziaji nao pia wakatoka nje ya mji dhidi yao, hivi kwamba wakashikiwa katikati wa Israeli wakiwa pande zote mbili Israeli, wakawaua bila kuwaachia.
Wakawaua Yes.
Waisraeli wakawaua
Wote bila kuwaachia.
Bila kufanya nini?
Kuwaachia.
Kuna nguvu nataka ishuke kwako.
Yes.
Nataka ufike mahali uchoke, useme enough is enough. Nani anasema hata kimbia tena? Nani anasema hata toroka tena? Cokera rĩngĩ.
Inasema Yoshua 8:21. Inasema basi Yoshua na Israeli wote walipoona kwamba waviziaji wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji.
Sikia.
Oh, yes.
Sasa huyu hawa ni Waisraeli.
Yes.
Wanakimbizwa na nani?
Na Ai.
Ai.
Sema hapa, wanakimbizwa na nini?
Ai.
Sasa huyu Israeli atakapokimbizwa mpaka hapa, Sema amina.
Yes. Yes.
Nataka afike mahali agokeshe miguu yake chini, alafu aseme "Ah, enough is enough." Na kutoka hapo aanze kushambulia kamuji kanini, kamuji kanini. Na bereni tuliona Ai alishambulia wana wa Israeli na akawaua.
Yes.
Lakini hapa tunaona Israeli amevamia Ai na watu wake wote na amewaua bila
Kuachia.
Sema amen. Ili neno litimie.
Yes.
Na Isaka akamwambia kijana yake Esau, utaishi kuwa mtumwa wa ndugu yako mpaka utakaposema enough is enough.
Oh yes. Utasema enough is enough.
Amen.
Enough is enough.
Enough. Amina.
Sema amina.
Amen.
Leo nataka kupatikane watu zaidi ya 200 hata wanaotufuatilia pale kwa mtandao.
Yes.
Sema amina. Watasimama kwa gurumu gurumu, waseme no, enough
Is enough.
Thoma rĩngĩ John.
Kitabu ni cha Yoshua 8:21.
Mwambie mwenzako usitoroke tena.
Usitoroke tena.
Mwambie usikubali kuvamiwa tena.
Usikubali kuvamiwa tena.
Usiuawe tena.
Usiuawe tena.
It is your time.
It is your time.
Aha.
Kitabu ni cha Yoshua 8:21 inasema, basi Yoshua na Israeli wote walipoona kwamba waviziaji wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji, wakawageukia watu wa Ai na kuwashambulia.
Yes.
Wakafanya nini? Leo kuna watu tunageukia waliosimama kinyume na sisi, tunawageukia. Haleluya! Kuna mahali nataka uelewe, waliokupiga sana ni wakati wa kuwageukia.
Wewe. Yes.
Wachawi waliojiapa kwa ajili yako ni saa ya kuwageukia. Waliokuambia utajua ni Wakitui, saa ya kuwageukia. Waliojiapa kwa sababu ya watoto wako ni saa ya kuwageukia. Waliokuwekea roho ya umasikini, oh yes,
Heni.
Saa
Kuwageukia.
Kuwageukia.
Saa Saa
Ya kuwageukia. Ya kuwageukia. Eni. Eni.
Hautakimbizwa tena,
Yes.
hautauawa Hautavamiwa Mali yako haitakamatwa Watoto wako hawataibiwa Ndoa yako haitaharibika Hautaitwa masikini
Tena. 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 Eni. Asema Bwana.
Aha.
Kitabu ni cha Yoshua 8:21. Basi nabii Samueli na wana wa CRJ wote walipoona kwamba
Oh yes. Ah, rudia hapo tena.
Amina. Amina.
Aha.
Inasema
Tothie.
Kitabu ni cha Yoshua 8:21. Basi nabii Samueli na wana wa CRJ
Ĩra ũcio ũngĩ rĩu ti Joshua, nĩ Samueli ũraria rĩu ti Joshua. Aha.
Basi nabii Samueli na wana wa CRJ wote walipoona kwamba waviziaji wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji.
Yes.
Nataka uende pole pole, maana waliokamata mji wako wanauachilia by fire by force. Waliokamata huduma yako, waliokamata uchumi wako, leo wanaachilia by fire.
Hatuwabembelezi.
Tikiza mwenzako mwambie wanaachilia mji.
Wanaachilia mji.
Wanaachilia uchumi. Wanaachilia pesa.
Wanaachilia pesa.
By fire.
By force.
Aha.
Inasema kitabu cha Yoshua 8:21.
Aha.
Basi nabii Samueli na wana wa CRJ wote walipoona kwamba waviziaji wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji, wakawageukia watu wa Ai.
Yes. Aha. Yes. Aha. Aha. Kweli. Aha.
Wakafanya nini?
Wakawageukia.
Nani yuko tayari kugeukia maadui zake? Nauliza, nani yuko tayari? Oh, nani yuko tayari? Inua mikono, sema yatosha, yatosha. Sema kwa kimombo, enough is enough.
Enough is enough.
Ana ni saa Saa Aha.
Ya Bwana. Ya Bwana.
Mstari 22, wale waviziaji nao pia wakatoka nje ya mji dhidi yao, hivi kwamba wakashikiwa katikati, wana wa CRJ wakiwa pande zote mbili, wana wa CRJ wakawaua.
Yes. Wakafanya nini?
Wakawaua.
Na hatuna huruma.
Yes.
Hatuna nini?
Hatuachi.
Halo.
Halo. Ni kung'ea kung'ea.
Ni Mungu mwenyewe alisema,
Yes. Kata kata.
nitawaua wote.
Yes.
Na atakaye baki abaki kiwete, na abaki akiwa mtumwa.
Yes. Mtumwa. Oh yes.
Mambo ni mangapi?
Ni matatu.
Matatu.
Apatane na upanga wa Mungu, asafiri salama, avamiwe awe kiwete, ama tumukamate atulimie mashamba yetu.
Yes. Oh yes. Yes. Oh yes.
Ataishi Mtumwa.
Akiwa mtumwa.
Sema amina.
Amen.
Aha.
Mstari ni 22.
Yes.
Wale viziaji nao pia wakatoka nje ya mji dhidi yao, hivi kwamba wakashikiwa katikati, wana wa CRJ.
Aha. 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 Na tumesema ya kwamba huyu ni nani?
Ni Ai.
Na huyu
ni Israeli.
Israeli.
Weka hapa. Sasa wewe kazi yako ni kufuata huyu.
Liza.
Kufanya nini? Ni kufuata huyu, ati umkimbiza, ukimpata unampiga ngoto. Sawa? Sasa kũngĩhotekeka gambe wega to. Nĩ wega twĩtĩkie piũ nĩ tũrahota.
Yes.
Rũrĩrĩ ruothe rwa kĩ?
Tunashinda nchi zote za maadui.
Sema amina.
Amen.
Tulisema ukifika pale katikati.
Yes.
Na hata singetaka muende bio sana. Kuna mahali itafika pale John anasema.
Yes.
Na Israeli.
Amen. Wakawageukia.
Akamugeukia.
Amen.
Na kumurarua.
Yes.
Na kukatakata.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sasa hapo kwa kukatakatwa.
Yes.
Chamani atafanya nini? Atanyenyekea. Halo.
Halo.
We inama we.
Inama.
Atanyenyekea, ainame kabisa.
Yes.
Sasa huyu haonekani.
Yes.
Atakaye kuwa anaonekana Ni Israeli.
Ni Israeli. Oh, yes.
Maana yake kila aliyesimama apigane na wewe.
Yes. Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Oh yes.
Ah, ukira chamani. Aha.
Kitabu ni cha Yoshua 8 21.
Aha.
Basi nabii Samueli na wana wa CRJ wote walipoona kwamba waviziaji wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu.
Aha. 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 Aya, anzieni safari sasa pole pole ene. Ũguo mũrathiĩ nĩ sawa. Aha.
Basi nabii Samueli na wana wa CRJ wote walipoona kwamba waviziaji wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji, wakawageukia.
Aha. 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 Wakafanya nini? Wakawageukia. Sasa ndio wao. Wacha tuone vita. Hey, watu wawili. Wacha tuone sasa. Haleluya. Ah! Nĩ ũguo rĩu. Ũkai mũcokere ũndũ ũcio. Aha, anzieni hapa sasa. Aha.
Kitabu ni cha Yoshua 8:21.
Yes.
Basi nabii Samueli na wana wa CRJ
Na uelewe hivi. Uelewe hivi.
Yes.
Sema amina. Hili jambo tunalifanya linafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Ni kurudisha mahali.
Oh my God.
Nabii hanaga mfano.
Yes.
Nabii hanaga mfano.
Oh yes.
Hii unaona tukiifanya Ni kama vile Joshua aliambiwa achukue nini?
inatendeka. Ehe. Mkuki.
Aelekeze mji Alipokuwa anaelekeza, Ulimwengu wa kiroho
wa Ai. Yes.
Yes.
kulikuwa tayari na vita.
Amen.
Sasa hii unaiona ikifanyika hapa. Sema amina. Ni wewe nataka nikuapishe. Kila aliyekukimbiza, aliyekushambulia, aliyekupiga vita, aliyekurarua, sema no. Enough.
Enough is enough.
Amen.
Yatosha.
Halo. Aliyekushambulia ni wakati wako
Yes.
Kweli.
umshambulie.
Amina.
Aliyekuweka chini ni wakati wako umweke
Amen.
Chini.
Na
Yes.
na
Eh.
usimvamie kiwango unamwacha akiwa salama.
Aha.
Adamu aliambiwa akiona nyoka
Apige kichwa.
Apige kichwa, lakini Adamu kwa sababu ya uoga, badala agonge auwe,
Yes.
Kweli.
hakumuua nyoka. Ndiposa pale kwa kitabu ya Revelation, sema amen.
Yes.
Amen.
Anaitwa joka, anaitwa dragon. Na maandiko inasema naye nyoka aliyekuwa amegongwa alipo pona jeraha yake akajiapa na akawa na nguvu. Sema amen.
Hallelujah.
Kiona mtu amewahi kuwekea chakula sumu, amewahi kuwekea sumu kwa chakula, hata akifunga kiremba usikule na yeye kwa meza moja.
Oh my God.
Oh yes.
Hata akiitwa pastor na amewahi kuwekea sumu,
Kweli.
Yes.
Oh, yes.
Mungu akakusaidia.
God.
Halo,
Hello.
Labda ulikunywa ukaenda hospitalini, Mungu akakusaidia.
My God.
Mtu kama huyo usikule na yeye kwa meza maana shetani haokoki.
Moja. Oh yes.
Shetani Shetani haokoki.
Haokoki.
Sema amen.
Amen.
Ĩndũthome John tũrĩkie.
Inasema kitabu cha Yoshua 8:21.
Aha.
Basi nabii Samueli na wana wa CRJ wote walipoona
Aha. Aha. Anisieni safari sasa. Aha.
wote walipoona kwamba waviziaji
Aha.
Aha.
wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji, wakawageukia.
Aha. Aha. Wakafanya nini?
Wakawageukia.
Nataka ikifika hapa kwa kuwageukia, muwe mmefika pale kwa ule Asha.
Yes. Oh yes.
Sasa kutoka hapo Israeli unamvamia nani?
Eh.
Unamvamia Ai.
Oh yes.
Ai akifika hapa anapiga magoti na anaanguka. Maana yake kila uchawi uliosimama, kila madhabahu, kila kafara, kila maagano ya kishetani inaporomoka.
Yes. Yote chini. The name of Jesus.
Inafanya nini?
Inaporomoka.
Anzia tena.
Kitabu ni cha Yoshua 8:21. Basi nabii Samueli na wana wa CRJ wote walipoona kwamba waviziaji wameshauteka mji na moshi ulikuwa unapaa juu kutoka kwenye mji, wakawageukia.
Yes.
Wakafanya nini? Sasa ndio huyo Ai amegeukiwa. Inua mikono yako juu. Ai anavamiwa, Ai anabomolewa, Ai anakatakatwa. Ya huyo, piga kelele. Asante.
Yes.
Kama vile Ai ameanguka, anayekutesa ameanguka, anayekuroga ameanguka. Haleluya! Inua mikono useme oh yes.
Oh yes.
Inua tena useme oh yes.
Oh yes.
Na kuapisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kutangazia kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kila Ai
Oh yes.
aliyojiapa ataachana na wewe ukiingia kwa kaburi.
Oh yes. Washindwe sana.
Nikuambie kitu.
Yes.
Tayari umemshinda.
Kwa jina la Yesu.
Eh, eh, eh.
Yes.
Hebu nione kama leo tuko na wageni. Kama wewe ni mgeni hujawahi kuja hapa, kama wewe ni mgeni simama tu.
Makofi mazuri.
Oh Jesus.
Kama wewe ni mgeni kabisa, kama wewe ni mgeni kabisa hujawahi kuja hapa,
Oh yes.
sema amina.
Amen.
Nitawatangazia kwa imani.
Yes.
Maana sisi ukiona tukipiga kelele kama wazimu, ni sisi tunajua.
Amen.
Ukiona tukishangilia, usiulize na tata, kwani nilikuja wapi?
Yes.
Ah, ni sisi tunajua dosi.
Hey. Yes.
Dosi ikiingia inavunja maagano yote, inavunja magonjwa yote.
Yes. Inafanya kazi. Yes.
Na njia moja ya kuamini, mlikuja katika nyumba ya nabii.
Amina.
Kile kinakutesa, Mungu amekiteketeza.
Amina.
Kile kinakusumbua, Bwana amekiteketeza. Kile kilikuwa kinakuzuia, Bwana amekiua.
Oh yes.
Ikarai thĩ na mũhonio nĩ Ngai, na mũringĩrwo kĩama nĩ Ngai.
Mketi na Mungu awaponye. Mungu atendee muujiza.
Na wona mwathiĩ kwanyu, mũrahe wega no tugi wa Ngai.
Na mkienda kwenu mshuhudie mema Na utukufu wa Mungu.
Sema amina.
Amen.
Sema amina nzuri. Sema amen.
Amen.
Kila ai aliyosimama kanisa la CRJ. Haleluya. Kila ai.
Yes.
Kila
Ai.
Bereni alikushinda, lakini leo nimekuapisha, ndukahotwo rĩngĩ.
Yes. Amen. Usishindwe tena. Oh yes.
Ndakwĩhĩtithia na Ngai,
Nimekuapisha na Mungu.
ndukahotwo rĩngĩ.
Usishindwe tena.
Ndakwĩhĩtithia na Ngai.
Nimekuapisha na Mungu.
Ndakwĩhĩtithia na kĩ?
Nimekuapisha na Mungu.
Ndakwĩhĩtithia na Ngai,
Nimekuapisha na Mungu.
Ndũgetĩkĩre kũhotwo rĩngĩ.
Usikubali kushindwa tena.
Sema amen.
Amen.
Ndĩkĩria maandĩko macio John.
Inasema basi 22 Yoshua 8 inasema wale viziaji nao pia wakatoka nje ya mji dhidi yao, hivi kwamba wakashikiwa katikati, wana wa CRJ wakiwa pande zote mbili, wana wa CRJ wakawaua bila kuwaachia.
Bila Na sisi tunawateketeza, tunawatambalisha, tunawakatakata bila
kuachia. Yeyote aliyenusurika wala aliyetoroka. 23 inasema
Na hakuna aliye nini? Na hakuna aliye nini? Na hakuna aliyetoroka. Wote walikamatwa, waliteketezwa na waliuawa.
Amina.
Sema amina. Ujumbe wangu unasema ya kwanza walikuvamia. Oh yes. Ya kwanza walikuvamia, wakaharibu mali yako.
Oh yes.
Lakini leo Mungu amekupa uwezo.
Amen.
Amen.
Mungu amekujalia neema.
Oh Jesus.
Wote waliosema umeisha, sasa umeinuka, unapigana na wao.
Amen.
Oh yes. Mashamba ya kwako yanarudi, mang'ombe yako yanarudi, mbuzi wanarudi, afya inarudi, uchumi unarudi, na neno litaendelea. Inua mikono yako juu.
Oh, Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru Ebeneza Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Asante kwa mkono wako, maana umetutetea na umetusaidia na umepigana vita zetu zote. Kuanzia leo, kila ai na mfalme wake na wanajeshi wake waliotuvamia hapo mbeleni, waliotunyang'anya hapo mbeleni, tumewaweka chini.
Kwa jina la Yesu.
Wameachia afya ya kwetu, Wameachia uchumi wa kwetu, wameachia nyota za kwetu, wameachia baraka za kwetu.
Oh yes. Amina.
Na sasa tunasema yatosha, Yatosha.
Amen. Yatosha. Amen.
Basi bariki neno lako na wale wamepanda mbegu ikamea na ikazae 100% kwa mia.
Amen. Yes. Amen. Oh, yes.
Hata wale wanatufuatilia kwa online wapiganie na washindanie.
Yes. Amen. Yes. Oh, yes.
Asante kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu tumeomba
Amen.
Amen.
na tena tumeamini.
Amina.
Sema amen.
Amen.